Hello guys. Mko salama? Pia mi niko salama today, guys. Welcome again to another episode of Bobo Actress Show. It's another week of vibe, of rumors, of gossip, of entertainment. Yani, guys, if you don't watch Bobo Actress Show, I don't know which other show you are watching. So guys, welcome, welcome, welcome so much to Bobo Actress Show. Yeah, with me.
Hello guys, with you is Bobo Actress. Sasa Bobo Actress nakwanga AKA. So inataka kusema official names. And official names Milka Wambui. It's yet another week we get to catch up with you on this amazing show of Bobo Actress Show, which premieres every Saturday at 3 p.m. on YouTube channel. Have you subscribed? If you have not, make sure you subscribe, because not subscribing is something I take very seriously and I can sue you for that. Also, if you're a returning subscriber, you can know that you now follow returning and engaging with our content, liking, commenting, and sharing. I'll be your host for today, Milka Wambui.
With them is me. Yeah. Hey watchers, hey subscribers, hey friends. Another day, another time, another event. Yeah, tuingie deep down. Hope weekend yenyu. Weekend silikuwa Saturday, imekuwa poa. Ndo sisi hawa tena. Na inafika haraka sana.
Inafika haraka sana.
Yeah.
I know you guys, you can't always wait to have us because we are your favorite cup of tea, of course. And that's why we keep showing up for you guys. And of course, Bobo Actress, dressed by the one and only Chantel Collections. How's my dress? Leo nimesema I'm popping in. You know, the month of love. Just wear bright colors.
Yeah, true.
Explain your color.
Black, guys. Black, I love black, but I love wanting to.
You love black. Shikilia hapo. This girl who almost choked me for always wearing black and love. Even she's the one who introduced me to such colors, telling me it's time for you to dare colors.
Yeah, guys. Yeah. Time.
But now you are remaining with the
You never even know. You never know that maybe you love colors or something until you try them. You know, sometimes people be like, when you start wearing clothes, you start with black and then you just find your color all the way in. So yeah. Yeah, bright colors are really good, guys, and especially people look good on them.
So
Even men, by the way. I will not be shocked one day Masha wearing pink, like this one.
pink
Eh?
Yeah, you look so nice.
Ooh.
You.
Imagine.
Me.
Yeah.
Today we are blacking. Me and you.
Guys. So you are feeling good in black?
Yeah, guys. Yeah, black is always, yeah.
This month of love.
Because black hides a lot. It hides a lot. Like, you know, you can even stain your black cloth and then no one will see anything.
I know.
Black is nice. Black is power.
Black.
Naipanguza haraka.
Masha.
What kind of power are you talking about?
Power, power, like power. Like most people who do black, I feel like black kind of brings power. Like it's a powerful color. You know, black, you know, there's this thing my friend posted and it was like, whites, they cannot, it's not that the white were created first, like because black can create any other colors.
Yeah, me. Any other color
And that's why you find when sometimes when they make other these colors, black has to be there.
somewhere.
Like they have to, you know, when sometimes when you go to a nail tech and then he doesn't have that color and then he starts taking color and they go, hey, you, what are you doing?
Yeah. To make it make sense. Yeah.
And I'm like, yeah, I have to cook this color for you.
Yeah. Yeah.
Yeah.
And it just turns out great.
Yeah. It's powerful. Black is very powerful. It can make any other color.
You can see. After introducing me to colors, right now she's talking about black.
No, but I have maroon on my head, so
But this is not the colors you are talking. You are talking about this one.
imagine, guys, my head is maroon, my dress is black, but my heels are green.
And me, this is,
I just love colors, like, yeah,
guys, I feel betrayed in the city.
Don't be.
Women.
Women, what happened to the men?
What happened to threesome? Today we are saying with me is them.
You are the one who killed the threesome, and then you are the one who is asking what happened to it.
I've said today is, yeah, threesome.
With me is them.
You know, this girl rejected the threesome vibe from the word go. It was like, I'm not boarding. Right now,
I think I feel like I miss it.
Masha, make it come back because he's the one who came with
Yeah.
It's your favorite threesome, guys.
it.
Yeah.
Yeah, it's your favorite threesome. Oh my God, how is the threesome taking you so far?
Yeah, guys.
Which one?
See the threesome.
The threesome. The threesome is threesoming.
Uh-huh.
Yeah.
You look good.
Today I'm blacking.
He looks.
Mm-hmm.
Even my socks are black.
I feel today Masha looks so clean.
Yeah.
He looks so clean. Masha, eh?
Neat. Neat is the, I think.
You look so clean.
There's
Yeah.
Like your face is.
someone.
Oh
There is
You see,
yeah, guys.
someone.
I'm even fat.
It's making sense.
Yeah.
Yeah.
You see.
Nilikuwa ushago guys.
Masha looks so clean.
Madhe akaniona akaniuliza, "Kwani unakulanga mafuta?"
You are growing big. Yani kuna vile unakam.
Yeah. Like he's
Yenye you needed someone.
you feel
Na kama mtu anajaliwa.
Yeah.
yeah.
Like asubuhi unaamka unaambiwa vaa hii. Ah.
Oh Jesus Christ.
You look nice.
Nao nitailipia Saturday.
Lipa, lipa bro. Huh?
Saturday nitajua sijui.
Mm?
Yeah.
Itakuwa mbaya.
Itakuwa mbaya.
Yeah, Sato imefika guys. Valentine is coming.
Napangaje Saturday?
Yeah, kwa hao wenye wako na wapenzi guys.
Kwa wanaovaa nguo nyeusi.
Hakuna.
The floor is yours. And you.
Guys, you see when you start that, they wanna escape.
Eh. No, we are not escaping on this.
I am expecting you people, your Instagram stories to have flowers, surprise your partners. Mm? You having flowers and chocolates, money bouquet. No, they refuse money bouquet.
We are shocked. You are talking about us?
M-Pesa balance, scratch the name of the partner.
Ah!
Masha, presa, presa, presa. Unajua ulikuwa unadhani utaenjoy hapo October, November, eh? Au December, ama mlipatana November?
Hadi mimi nashindangwa, unajua mimi hakuna Valentine shainipata na mtu, ndio ya kwanza.
Yeah.
So nashindwa nadu.
Now what am I gonna do? And you know, wacha nikwambie, the moment the Valentine starts, then the girlfriend comes, it will be a lot. You just be giving your partner things.
Sasa unajua hii nashindwa ni kama umeitiwa kazi mara ya kwanza unashindwa utadu.
Yeah. I know.
iPhone 13.
Yani things just happen now, huh?
So niko stuck in a dilemma.
Eh? Mm-hmm. Now unaonanga guys, when you start dating person, girlfriend's day, I don't know boyfriend's day, I don't know her birthday, I don't know.
And let me tell you, yeah, everything. They're just celebrating every now and then.
Hey, yani, mm?
And let me tell you, kama kuna mtu anaweza kufanya usikie wewe ni yatima wa mapenzi, status za huyu. Kila siku anaamka asubuhi saa 7 anampost. Oh, mtu wangu saa 7 enjoying the afternoon, saa 9
That's how it's supposed to be though. Mm?
Nana, unampost
evening. Guy ni kama amepotea.
unampost
Anampost, ukienda TikTok ukidhani uko ndiko kusave mpoa mamas, ukienda Instagram, yeah, you want that.
Mm? Yeah. Me, I will want, yeah. Me, I will want that. Mm? I will want that.
na mimi namwambianga na mi I usually tell her, mi I don't post you ndo unione mzuri ama ni mi ukuwa hivyo.
Yeah, that's very nice, Bobo. Yeah, like
I'm not
You want that, why?
me, I will want that.
I don't.
Why?
Me, I will want to update, even if he buys me just earrings. Shana zirusha Instagram.
Jesus, guy, oh my God.
Unajua sijaweka hiyo status hapo juu yake.
Mm.
Nimeweka juu yangu juu mi nasikia poa
You love it.
Yeah.
ikiwa hapo. Si ati nimeweka afurahie.
You know you
Yeye akisikia kufurahia ama asifurahie hiyo ni yake.
Nice.
Bora mi nimeweka nimesikia vizuri.
what?
Masha, mbona tujaona ukimwambia will you be my Valentine ama bado usiku?
Will you be my Valentine?
Ni leo ni Thursday.
Oh.
Guys, it is okay.
Si ni Saturday.
Time imefika, deadline.
Yeah.
Deadline ai.
We mbona hujaulizwa?
Alafu unajuaje?
Ama uliuliza chini chini?
Unajua mimi I don't even post.
You have to.
Unajua huyu hata alifanya nikaambiwa ati you have to post kama Masha na post wake, you have to post me like the way Masha is posting.
But it's a good thing.
Because Masha,
It's not a must if you don't want, but I feel the craziness that
but no.
No,
has with love, you will find yourself doing crazy things.
Post.
usiai
Aki mimi I cannot wait for your turn.
Yani hata anaku, yani aki don't, because it will be crazy.
mimi hakuna siku ashai niambia ni mpost.
Hey.
Mimi nimekwambia mimi naifanya juu nasikia poa. Wewe ukisikia ufurahi hata usipoi like, bora mimi nasikia tu poa.
Yeah. And then let me tell you one thing you don't know when you're in love, these people like me who are not, you just feel happy. Oh, ona tu wenye wameshikana. Yeah, it's just a good thing. Like literally, oh, now wameenda dinner.
Guys, sijui ama wewe uko na mpenzi ama hauna.
Oh, now wamefanya nini? Guys, msiogope kujeni.
What side are you receiving? Which end are you receiving from?
Yeah. Yeah, true.
Wa mpenzi ama asiyekuwa na mpenzi? Let us know in the comment section.
Oh my gosh, it's my first Valentine.
Yeah.
I'm shy.
I know.
You are shy.
I'm shy.
But I'm happy for you, Masha. Like literally, I can see changes.
Yeah.
You look very nice.
Yani changes. Mimi nakwambia status za Masha hatukai kama wewe ni status viewer.
Alafu sasa una imagine, alafu sasa una
Mimi sijui ama you view.
I don't view status a lot.
imagine,
Mimi sasa niko mboka, sasa niko idol. I said, hey, Masha.
alafu sasa unaangalia huyu mtu unaona vile ameiva. Unasema uwi.
Hata mnaweza fanya mtu ajiangalie ama ni msichana. Mpaka najiconfirm, ai, ama ni mimi siku. I know a lot of things.
All in all, love is good, guys.
But guys, love is good.
If I start experiencing it, guys, nitapotea kidogo. That ka song ya Mbosso.
Mi nataka sana kukuona. I want to see the crazy side.
That ka song ya Mbosso, I will be like, hey, I need a break. I need time with my man. Even nitakuwa, guys. But all in all, up to now, when you hamjawishiwa, will you be my Valentine? It's okay. Maybe ako na mpango mkubwa na wewe on Saturday. Unajua utaweza pata hii Thursday, Friday watu wamenuna. But yeah, all in all, it's all good.
I know. Guys, T for tat.
Yeah, guys. So yeah. Aya, guys, let's go into our first ever story. So Vera Sidika responds after Willis Raburu suggests her Hollywood clip was a AI generated. A whole mbaba like you hating on a girl that's unbothered, living her best life. That's what Vera told him. Now, guys, the funny thing is not even the that post like this. There was a comment on that post on Nairobi Gossip, and there was this guy. You know, Vera is 36 and Raburu is 38. And then Vera is like, the way he said, like, you hating on a girl that's unbothered. Mm? Like the way he called him Mubaba, and then Vera is 36 and Raburu is like, what would you call him, Mubaba? So when Mumama?
Na tuko
That was kind of weird,
Yeah, wako age
age
guys.
mate.
bracket.
Yeah, the same age bracket.
Yeah, wako tu hapo line kama mko 30s pamoja na unaita mwenzako Mubaba.
I know, you don't know, she was forced to go on TikTok live to just show that ako hapo.
Yeah. Imagine. That she's there. I know.
It was anaonyeshana kwa sign ya Hollywood.
Yeah, yo Hollywood.
Like, I don't know what's wrong. I don't know nini ili prompt Willis. Na Willis ajihusishangi kwa hizi mambo.
Yeah, hizi mavitu.
I don't know why nini ilimprompt.
Maybe he just thought it was an AI.
Ni kashetani tu kalimuingia tu at the na unaenda kwa post ya Vera Sidika. Huyo mama na comebacks.
Ama uanga ama wao chat behind the scenes asema we ndakutext niseme ni AI tu tushtue shtue watu.
Ni, but Willis Raburu of all the people.
Ama wao fanya hivyo.
But doing this.
Yeah.
Lakini mimi naweza taka hizo problems za wewe unajifanya hapo na hiyo gari si yako, unainunua hapo
Yeah, I know.
Yeah,
unasema hii ndo hii.
Ndo hii. Ndo hii. Guys.
Vita ya matajiri.
Vita
I know.
Singili.
you cannot relate.
Sawe, unajua ingekuwa ni sisi kwa AI mtu angeenda live aonyeshe.
Juu ni kweli ni yae.
I know.
Ni ukweli. Sisi nayo inaweza kuwa ukweli.
Sisi ingekuwa tu ukweli ni AI tu.
Sisi ingekuwa tu ni ukweli.
Yes, ingekuwa tu ni ukweli guys. Sasa hakuna hata.
Hata ameenda mbali, hata Kempinski ingekuwa tu ni ukweli.
Hey guys.
Guys, but sasa Willis, hebu tu focus na mambo ya ile kesi yetu. Tunataka kusikia umeshinda hiyo kesi.
Yeah, true.
Uachana na Vera kwenye sijui hata unamfuatilia, usimuone hata post zake because sasa kama unaona post inaleta hii maneno. Imagine Willis trending for all those kind of headlines.
I know, yeah.
Vera versus Willis. Unashangaa huyu wanauza nini?
Mubaba, mumama, mubaba.
So different. Nini inaitwaje? Industry ama ni aspects. Unajua?
Of life.
Of life. Unashangaa Willis alikuwa anafanya nini kwa business ya socialite Vera Sidika? And Willis is this kind of man mwenye ameweka image fulani hivi tunamjua hivi.
Yeah, true.
So Willis, restrain. Hata bibi yako atashangaa nini uko unafanya. Were you admiring the nyash?
What's happening?
What were you doing on the Vera's post?
Post, yeah.
Yeah. Unajua hata ni vile Vera kwenda hard.
Yeah, true.
Angeguza hapo. Sijui ungeenda aje.
Kungewaka.
But unajua Vera when hata alipost kwa stories akasema you go low, I go lower, I drag you to hell.
Yeah, guys.
I don't think Willis ataijaribu hivyo tena. Let's keep off people's business. Kama unaona ni yeye, wacha kucomment. We mind your, we enda ile siku yako yenye itafika utaenda utapost.
Ndio hiyo nimesema. Mtu akipost kitu hata kama wewe siwache wa mtu afanye vile anataka. Unajua mimi commenting hadi kwa vitu za watu.
Yeah.
Yeah.
I like that.
Hata nikiona ni uongo, nasoma tu, nasoma comments na scroll. Hiyo ni mambo yake.
Una scroll, unaenda kwa mtu next.
Yeah, hiyo ni mambo yake. Yeah.
Yeah, true.
So guys, msikue kama Willis Raburu na anakuwa kwa maneno yasiyomhusu. Whether mtu ako Bollywood, Nollywood, hiyo mambo haikuhusu. Wewe enda yako alafu itakuhusu. So moving on on matters, moving on on matters, moving on and no rekindling. There is rumors that Georgina Njenga, sorry, Kikuyu guys, Georgina Njenga and TYLERY MBAYA, aka Bahati of Machachari, the former actor for Machachari, are back together after sharing an online cozy video of them enjoying the company of each other.
It was Ukinicall, I have time for you.
Eh? For you, I'll always have time for you.
Oh, lakini mimi ukinicall.
Kiswahili wanasema kwamba mwenye kisima hapangi mstari.
We, guys.
Apangi mstari.
Tafakari ya babu wewe.
Ni explain.
Yeah, explain it.
Ni explain.
Explainia watu pale.
Oh, si kisima yenye mnafikiria. Nasema the owner of something. Kama wambo ile building ni yako, ukute watu wamefungiwa nje, wewe hautasimama hapo nje, utaingia ndani.
Nenda tu sha.
I don't know guys if you saw comment sections za hiyo post.
Yeah.
I'm happy for them. Watu walikuwa I'm happy for them. Wapunguze bangi sasa. So I'm like, bangi.
But hiyo video pia watu, ai, mi hata mi ningekuwa na date, ningekuwa boy na date huyu na ningekuwa
Eh? The way the arm, uliona hiyo mkono ya Baha venye ilitoka huko ikashika hiyo skirt ya white. Oh my God. Ukinicall, I have time. Oh my God.
Just call, niko na time for you.
Wapunguze bangi basi.
Mi naweza taka kuona WhatsApp message zao.
But these people,
People are like,
These people meet, they hang out together.
yeah.
Eh? People are like, yeah.
Umenizalia what?
Yeah.
So hiyo ndio maana ya baby mama, like
Ndio hiyo mwenye kisima. Kisima ni kama tuseme kisima ni mtoto.
Ni mtoto.
Si kisima. Unajua watu wanaanza kufikiria ni private part.
Ah, we the private parts.
So tuko na mtoto na wewe na we are not hatujakosana.
Attached.
Siwezi panga line.
Yeah.
Nikikupi niaje Nana
I'll always have time for you.
Mtoto.
uko free na come.
Nataka kuona mtoto.
Nakuja kuona mtoto.
Tunaweza ingia hapo bedroom kidogo tufanye retirement
Kuna gift yake.
After all, hakuna kitu
benefits.
No.
mpya unaona. Come, chapa hii kitu.
Eh,
Jesus Christ.
I know.
retirement benefits kidogo alafu tunarudi system.
So is it that bad watu wako na baby mama? Sasa let me now ask the question of this whole story.
Mm,
Sasa saa hii ukiwa na baby mama na mliachana, kama jua watu wameachana almost how many years?
mm,
Maybe three.
Like three ama four.
mm.
Yeah.
So like kuna hiyo ku come back. They will always come back.
As if we are friends.
Hiyo mwenye kisima hachoti maji. So hata huyu mwenye ameachana naye 3 years na mimi sasa niko na huyo boyfriend. Sasa tuseme mimi ndio niko na sasa wewe na uko na baby mama from 3 years ago. So you can go and rekindle huyo baby mama anaweza rudi na
Kama we are friends like this, sinakwambia ni aje Nana, tuseme mimi na wewe tuna date na niko na mtoto na Nana, sinakwambia acha nipelekee Nana mtoi.
Wow.
So these things are
Wewe utajam na napeleka mtoto wetu.
The same way, yeah.
so hakuna way.
Now it's making sense. The same way with Ruth K, I don't know, there's mtoto alikuwa na birthday and then Ruth K alikuwa amemake post ati baba yako mchapakazi sana. I'm like, girl, what the hell?
Guys, ndio naulizaje?
Yeah?
So the baby mama will always catch up in your story.
I don't know.
Lazima.
They will always be there by the way.
Si uko na baba ya mtoto wake.
So lazima kila saa
Lakini lazima, because wacha nikwambie Bobo, even if you are dating someone right now, you'll want to know if they have kids, you know,
Na to make it worse.
Or not.
or no. And then so hiyo it will always be part. Unaonanga venye how Diana B, she relates so good with the baby mama and the
But Bahati, do they rekindle with Yvette?
no, they don't rekindle. Oh, you mean Shege.
The rekindling, yeah.
Sasa so you know with these ones, I know, but with this, so unaona ao with them, with Baha and Diana wame move on, but at that hata sahi Yvette pia asha move on.
Si ndio mwenye kisima? Yeah.
So hiyo kunini hapana, ni mtoto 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 and that's it.
Hakuna.
For these ones, unaona huyu alienda kuyumba huko, huyu akayumba huko, so they are failed relationships.
Wako free to come back.
So sahi they are
Alafu kwanza hizi za hizi ogopa.
Hizi za kurekod si mzuri.
Hizi.
You don't move on.
Hizi hadi ana sasa ni nini unakukataza kushika hapa?
I know. Sema ati mkono ilimomonyoka ikaenda huko kwa stand
I know.
Nini nakukataza
kutafuta nini?
So mimi masha kenye nataka unipee kwa stand ya men.
kushika hapa? Eh.
So men can never move on from the baby mamas.
Na naenda ako na mtoto? Uongo.
You will never move on from your baby mama.
They will always come.
How?
Ukipatana naye hata kama sasa hivi uko in love hivi. Na ulikuwa na baby mama, na kuwe na hiyo chance you guys can even can have sex. You will chapa?
Kwani wewe unanyima mwenye kisima?
Yeah, kunyimi.
The fact remains, as long as kuna mtoto involved, kuna connection mahali hivi.
So you will always go.
There's half of you here, there's half of me here. Na nikikuona hii connection iko hapa ndo inafanya
Sama mta connect. But now will you have this cozy cozy moment despite uko in a serious relationship?
si nikienda kumpelekea mtoto ama ananiletea na tuko in a private area, mi nagonga. Ama tusemange ni ukweli.
Yes.
No, sema.
Tunasema ukweli.
Unasaidia wasichana wenye wako kwa relationship na wako na baby daddies.
Baby daddy wako akisema ampelekea baby mama mtoto na ameenda saa 4 amerudi saa 10. Au alienda mahali
So kuna chances. Okay.
70% chance mwenye kisima bado anachota maji hapo.
Hey, God have mercy. What?
Where me, Aki guys, I don't know, like me, I've always said, and I'm not ashamed, guys, me, I will ever want, like, I will want to have a guy who has kids. Because right now, yeah, I will want. Staki ule mse tunaanza na yeye tena 0-0. I feel all the time, mko na hizo scandals za mnaanza na mse 0-0, they just fail. Ebu relate. Watu wengi wameanza 0-0, young couples. Wanaanza, oh, una mtoto, mi sina, tutengeneze. They, yani hizo relationship, it's either ni toxic or yani flaga busted or other things.
Yeah. So mwenye ako na mtoto.
So yeah, me I feel like wanaume wako na watoto, like they are kinda mature. Hata unajua they will never rush you into doing things. For example, sahi mimi sahi I'm here, I'm very busy with the show. I don't want anything to make me have, oh, natapika huku kidogo tumeroll.
Kids.
Ooh, acheni kidogo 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 kidogo, acheni nikipechoni kato.
Thank you, what an example.
Nasikia, oh, unaona? So I will not want.
Siwezi taka hivyo. So like and I feel like so most relationship mingi failed ni za hawa watu.
Wameanza 0-0.
Yeah, wameanza 0-0.
Hawana manual.
But si zote.
Unajua baby daddy ako na manual na najua sasa hataki.
True. Yeah. Na sijasema tuna encourage kwenda kwa mababy mamas zao.
Utaenda
Yeah.
Ndio naulizaje, hauna fear ya huyu mtu anaweza na baby mama at
utaona
Oh, baby mama.
some point in life na already uko in the picture, maybe 5 years in.
si at some point, all the life. Unajua
Unajua wafanye, lakini
Yeah, all the life.
na ndo nimesema na as long as they are friends, hata kwa waliachana walikaa chini wakasema we can be friends, we can be meeting.
if I find out I'm done.
Hiyo utakuwa
Hiyo ni loophole.
But me I feel
mpenzi mtazamaji.
Aha.
like me I'll never like mtu, wacha nikwambie, mtu hata mkidate atakupea hiyo, mi nasemanga don't ever, atakupea hiyo hint that she can go to the baby mama, because she will be, it's either she talks more, he talks more about the woman or doing stuff ama you'll notice.
I know. About the baby mama.
And mi nakwambianga go somewhere where you are very respected. Usikubali mwanaume akudisrespect such that anaweza kuacha kwa nyumba aende kulala na baby mama wake, because you are always gonna have a hint he can do it even when dating. Atakupea hizo ma flags.
Yeah.
Yeah. Afai kuwa na, anafaa kuwa, yeah. So kama kuna hiyo any chance, if I ever find out, I'm done.
You're done.
Yeah.
Utasikia sasa hutaki nimpelekee mtoto, si ni
Because I'll never tolerate.
Yeah.
mtoto. Na hapo unajua huwezi jamu.
Anapiga hadi saa 8 za usiku. Sasa hawezi piga.
Mtoto amemeza remote.
Lakini unajua ukiwa na partner kana kupenda, you have to have boundaries with that.
He will, yeah, ataweka boundary.
Hakuna venye atakucall saa 8.
I feel like it works with mature men, but hawa bado wenye waja decide ndio ina catch up nao na madhogodhanio mingi.
Yeah. Hawa. Yeah, true. Yeah.
Juu umeshakuwa umejua mimi sasa niko na bobo, sitaki huyo, na the moment entertain huyu na lose bobo na very good life with
So unaenda huku. Huyo nimeachana na yeye, yeah. Yeah, very mature,
Kama una
her.
Yeah, true.
respect huyo wako, kama ni mimi na wewe Nana ndio baby mama, anipigie saa 8 usiku mtoto wako usiku kuja. Mimi na wewe tunaenda.
Kama it's true, wacha nikwambie, yeah. Kama ni, wacha nikwambie, yeah, tutaenda babe.
Si unanipeleka? Unajua wewe hauna story na
Yeah, juu mtoto ni wake na you are still mother to the kid. Plus kama ni ukweli the kid is sick hiyo time, you just go with him.
Yeah.
Acha nikwambie, unaona ukikuwa na hao wanaume wako na mababy mamas, anything ina pop up na namwambia baby let's go. You are there.
Na ukiona anakataa, hakuna usi mtoto hapo.
Baby mama akianza kusema oh baby mama amecall, tunafaa kupeleka hizi vitu, tunafaa kupeleka hivi, tunamwambia we are going.
Tunapeleka shopping ya mtoto. Mimi na wewe mkono tunapeleka mtoto hivyo.
Tunaenda. Yeah.
Sasa sio, sasa umenipea role ingine yenye hata nikikuja kwa
Acha
Wewe
relationship
nikwambie babe.
unajua
ya God.
what this man is trying to show, huyu dem, mimi niko na mtu. Wewe hata unaweza enda hapo na usiongee, unaweza msalimia, usalimie
Yeah.
Kwa nini vile nafurahia kumuona?
mtoi.
Wacha nikwambie, yeah.
Si unajua una
Hai.
Baby
Hiyo
relationship na baby mama.
mama.
she was, wacha nikwambie, before baby mama, huko unajua anything about them.
Me, I don't even want to know.
The same way, unaona wacha nikwambie babe, the same way every man before you get in love with them and have serious with them, they had exes, but it's just that they did not have consumed kids with them. It's the same way with these ones who consumed kids. In case huyu arudi kwa hiyo life ya mse, huyu obvious hata arudi juu hakuna anything. But huyu mwenye ako na mtoto, in case arudi aanze kujifanya, always have your man's back. Twende babe. Hata ile hiyo upuzi. Unajua, alafu ikikuwa ni wale ma exes hawaja move on, they are not having any, alafu naambia bwanako atipeleka vitabu.
Tunampelekea shopping.
Ataenda huko afanye mapaji sha.
Atapewa. Atapewa.
Endanga na yeye umwambie sawa, peana vitabu
Tunampelekea shopping.
Na kama niko busy, maybe niko night shift na amepigiwa saa 8 usiku, mtoto ni mgonjwa and I'm not there.
niko hapa. Oh, ati kama uko night shift, kama uko night shift.
Toka.
Maybe niko too busy.
Kama uko night shift.
Because I can't always be there.
Hauwezi kuwa busy hiyo masaa.
Kama uko night shift, acha nikwambie, mnakuwa na agreement na yeye.
Eka hizo scenarios.
So unaenda huko, I'll call you after 5 minutes. Yeah, I'll call you.
Jesus.
Ama unaona ile arranged inaitangwa kupata mtoi.
Make sure you did you baby? Did you give her the book?
Unajuanga Tuesday saa 10 napeleka mtoto. So unaingia usiku saa 2, hii saa 10 tuko na wewe huko. Wewe hauna hata story na baby mama. Wacha ajuange huyu ako kuna mtu tu.
Na wacha nikwambie, ukiwa aijipata kwa situation ya baby, just kuwa tough mpaka huyo baby mama akuogope, hata haikuchezea. Hata nimecall bwanake, oh, ni sawa utaleta kesho saa 3. Kuwa huyo dem, hata haicheza na bwana, hata haicheza na mzee, juu uko na mtoto.
Nana anatupigia simu saa 9 usiku unashika. Ehe.
Hello, what do you want?
Amelala, kuna shida. Mwambie mtoto anataka ABCD, sawa nitapeana information.
Kuwa hivyo, make sure, yeah, mwambie juu ya ye ilifail juu yeye hakuwa anafanya hivyo. So make sure, yeah, ama bwanako akiamka achukue, ama umpate anaongea naye ati oh nini inaendelea?
T for tough.
Mwambie, give me the phone. Oh, sawa, tunakuja. Hata ikuchezea, like ukimwonyesha ati every time hakuna hiyo space, like wewe na mtu wangu iliisha.
Tunakuja ama mnataka shopping, ni how much?
Hakuna space yako, ni mtoto or nothing.
10,000 tunatumana.
Yeah, true. Yeah, just have your man's back in case of those kind of things.
I have my man's back.
Yeah.
And as a career woman, hiyo time natoa wapi?
Wacha nikwambie Bobo, wacha nikwambie, let me tell you Bobo, when you're in love, hata career sometimes People, how many women wameachana na career?
Iko inapatikananga.
Huh?
How many?
Ati, I am busy signing.
How many, Bobo?
Wacha kwanza nipeleke baby daddy kupeleka vitabu.
Aki Bobo, acha nikwambie, don't ever utajipa.
Imagine utajikuta.
Wacha nikwambie. I think Bobo, you should go and watch Zatima. It's a Tyler Perry movie.
Iko na hiyo scandal.
It's like that. You'll see, you will love having a baby daddy guy and being there and being a tough woman.
Eh? Already umenitraumatize.
Na huyo baby mama asikuchezea hivi hata siku moja.
Hadi utakuwa unakaa hivi unajiambia, ni mimi huyu.
Atakuwa na kuogopa.
Ai.
Eh?
Eh, mi hata
Imagine mtu anacall chali yako alafu mnashika wote.
Unataka?
Hello? Yes, what do you want?
Anakusikia.
Unajua hata next time utafeel embarrassed sasa na wako nini, obvious wako hapo wote.
Ati mashako huko anakusikia. Shopping sawa, tutatumana.
Mi siwezi taka my ex wacheze mtu wangu.
Pin location.
Wataniogopa, they will fear me for that. Na
Pin.
guys.
mimi acha nikwambie, when I'm in love, I have all the time for my man. Hata iko na nini ya kufikiria, hata kila kitu ataniambia, everything, everything thing, he'll spill it to me. Juu sasa ataniogopa hata yeye.
Eh?
Ati tuna date na wewe unakaa siku 4 sijakuona nini.
Yeah. I know. Ai, Dasha.
Out of sight, out of mind.
I know.
So mpaka mnanitishia sahi sasa.
Zi.
It's up to me.
Hakuna Bobo, si yeah.
Wewe imagine una
Eh.
Si
date mtu mnakaa hata 5 days bila kuonana.
I mko area, yeah.
Na mko hata na mko hii Kenya same 5 days.
Yeah, true. Yeah, it makes sense.
Sikia kuinject.
Mi siwezi taka like for real.
Guys.
Baby mama, ai mi napenda, mi kwanza au ndio wanaume napenda. Mi, you know, wanaume wako na baby mamas, those are the men I love because they have this kind of maturity that I really like. It's an attraction to me than these other guys.
Wow. Wow, ndapeana
And I just wanna, me, if there's something I'm very good is how to deal with people's exes when I'm in love. Wenda kufanya usikie vibaya, bitch.
Guys, I was not ready for how this conversation will turn out, but uko na lessons.
Yeah. Yeah. Unaona the same way, babe, you dating someone na alikuwa na ex and then umesurpass the ex. Hadi mtu akitaka kucompare huyu na huyu, ai hata mama mtoto anasema, na yule alikuwa kitakataka, ule alikuwa gunia ya kuoga. That's the mi ndio natakanga niko space ya mwanaume.
mimi nayo nakuanga na rule moja hii life. Nikiachana na wewe, unaona mtu next.
Yeah.
Upgrade.
Yeah, for real. Hivyo ndio inafaa ikue by the way.
Tati.
Na mi natakanga hivyo. Even if I'm in my, I'll make her feel, nitamfanya yeye feel huyo ex alikuwa naye, alikuwa shetani, alikuwa na kama anataka, alikuwa sijui hivyo because it never worked.
Hapo na agree.
Yeah, make that, yeah.
Yeah.
Kuwa boss. Huyo uta, hey, na huyo alikuwa boss kweli. Ah, huyo alikuwa tu gunia ya kuoga.
Yeah.
So that's how it should be. Hata kama ni scenario za baby mamas. Yeah.
Guys.
Kuwa na mwanaume wako, si ni wewe umemchagua, si mtu mwingine, na ndio in love.
Yeah.
Ah, guys, love is a beautiful thing.
Alafu unajua ukionyesha mwanaume you are going all that, he'll have your back.
Yeah, all in.
He'll have your back.
Yeah, true. Very, very, very true.
Hata itikia kuentertain ujinga.
Yeah.
Not unless pia yeye hakuwa amemove on from the baby mama.
Yeah, true. Yeah. Na kama hakuwa ame move on, aachwe.
You'll see, yeah, utaona hata kitambo and then utaondokea because you cannot fight for something huoni.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah, true.
Yeah. So guys, Georgina and Bahati, I feel like wako kwa nini position yenye they can rekindle themselves.
Ah.
They are not, wao hawajachelewa.
Yeah, they can. Unajua scenario yao ni kama tu tuseme akina Paula na Kajala.
Boy, yeah, they are still early.
Yeah, Paula na yeah, yeah, they can save.
Wako, they can save something before huyu aende akuwe baby mama kwa sasa Father Abraham, una yeye Mother Abraham.
Oh, huko tena mwingine.
No, they can do something, they can save it, and we are so happy for them.
Yeah.
Can you imagine wako na so much to achieve wakiwa together than wakiwa apart?
True. I know. Apart.
Imagine those people.
And do you know how much their posts, that single post, it has let watu, yeah.
And the way they are loved, ili leta interaction. And these are people wamekuwa off nini for a very long.
I know. Yani kushikana tu hiyo mkono hivyo, kufanya hivyo.
Hivyo, imagine how much money these guys can make in terms of, hey, hao guys wanaweza omoka tu sahi as a family content and all things good.
Being together. Being together. Yeah, true. Yeah.
We don't say that mkwe kwa in a toxic space.
Yeah.
No, as long as it is healthy and working, you guys go for it.
Yeah. Do it. Yeah, true, guys.
Na mmechukua lessons hapo kwa baby mama and baby daddy. Let's move on.
Na wafuata advice ya Tumbili, waache bangi. Tumbili ndiye ako bangi.
Bangi ndio inaharibu hiyo mambo yote.
Tuachane mambo ya mapenzi. Shoe company Bata reportedly declined to customize shoe wear for Goliath wa Bungoma, claiming the large shoes would ruin their brand.
No, I don't think.
Reportedly.
So they don't want to make.
Did you go to the shoe company?
So if it's true, najua hii hapa si ni alleged. So if it's true, ni kama waliona wanaweza tengeneza bonge la kiatu ya nani?
Mm-mm. See, they have tengenezad once ya Gen Z huyu mwingine. Hii siku nani alikuwa ana trend, si alipelekwa na Trevor na akapimishwa kiatu.
Oh, it's the same company.
Najua yake ni custom.
So I'm like, wait, wait, guys.
Si ndio? Sasa mbona wasema
Sasa issue ni kama ni hivyo, kama I don't think that's nice. Juu it's not his fault.
Yeah.
Plus, this guy, he has been told.
Hapana. Hata this company, I feel like hii ni malicious. Hakuna kitu anaweza sema kama hiyo.
And then I'm like, I just have these questions. Like, umse, obvious, his entire life amekuwa tu na mguu kubwa. Si ndio? Like overside. So where has he been getting shoes?
Alikuwa anavaa zia akala.
Akala. Akala, you know you can customize to any size.
Unajua taya mzima ya V.
Akala. Akala ile bata bata.
Akala ile imetengenezwa na taya ya gari.
Huh. Zile zenye zilikuwa zinakaa viatu za Masai. That one.
Eh, ndo hizo akala.
Oh. So that one you can, Masai anaweza kujengea.
Mambo ni nini?
You know, I don't know.
Mambo.
Me, I know akala is bata bata, zile
Aki maisha.
Eh?
bata bata slippers za kuoga.
Sio poa by the
Mm.
Si poa kama hivyo ndo
way.
Eh?
walifanya, si poa.
Eh? So original, na hata kama ni hivyo, let's assume.
Wewe sio poa. Taya mzima ya viti.
So yani okay, sasa like hiyo kiatu inatengenezwa na hao Masai.
Ni jokes.
So originally that's how he has been getting his shoe.
Yeah, the shoe.
So if that's how he has been getting, you don't even, if that's what, okay, let's assume we don't know the other part of the story. If that's the case, kama ni hivyo, you don't have to feel bad. Go to your normal shoe.
And continue wearing the shoe.
Yeah, with like if it's not true, guys, stop putting things that are not true.
Si lazima you wear that one. Malicious thing.
Yeah.
But for the respect I have for this shoe company, I don't think they will say something like that.
Yeah. Hey, tumesema na viatu zao safi.
Yeah. Alafu they so embrace such challenges. I remember when they were doing for Gen Z Gold, they were so proud.
Yeah.
Kuja tukupime.
Yeah.
Because that's the time to shine with the moment.
Material. Mm.
And they be mad because you can customize any shoe at that factory of ours.
Mm. Mm.
So I don't, this one, wherever you are coming with that rumors, where before I confirm, haya, hebu tupe hiyo ingine.
Mm. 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 So guys, this one is kind of sad, but we healed. So DNA evidence of John Matara murder to the socialite Starlet Wahu, the accused. So it has turned out that the DNA was done, guys, and the forensics examiner testified that the knife recovered from the scene contained blood from both the deceased and the accused. So, and there was a DNA from the blood stain found on the suspect shirt, towel, and other items that prove that indeed John is the one who was with Starlet Wahu. Guys, I'm kind of sad. This is kind of sad. Like, guys, I don't know how to say it. So, guys, I just want to give an example. I'll give the director to put this information there. So apparently I was with this girl. We were studying with her in high school, and yesterday, a day before yesterday, the other day, she was stabbed on the neck 2 times by the husband, who she gave birth to kids, to that guy, 3 kids.
Oh.
And it's so sad, guys, that that's how her life ended. That girl is younger than me, guys. She's a very beautiful girl. She was a girl in the village. I've seen her. I've been with her. She's unaonanga nyinyi ukiambia, oh, nana ule sio mzuri, juu umepaka lipstick, and then she's all over the village, and it's a lot. So yesterday, according to lawyers, unless that guy has been found, they will always cause drama. So the dad to the guy who stabbed the girl was beaten yesterday so bad he almost died.
Baba ya mwenye aliua.
By mwenye alimdunga. He was beaten yesterday at Ako Polisi. He was taken to the hospital. He was beaten by people from the village where that girl comes from. And guys, these murders don't stop. Now we are talking about this Starlet Wahu's murder case. Eh? Now that, my friend, now the people, your parents have to suffer because of the thing you did.
Then, yeah.
Eh? Unaona? And lawyers will not stop. So leo ni baba ya huyo kijana. Leo jana usiku, leo hatujui ni nani next. And they won't stop until that guy comes out, guys. So aki guys, if you are having this relationship, please just learn how to control your temper. And if someone is saying no to you, just accept it. Guys, unajua, I don't know if you people know that mbele inakuanga sawa. Unaweza pata unalilia huyu na hata huyo mwenye ako hapo mbele anamlita.
Na kuna siku hata huyo demu umedunga shingo huko unamjua.
I know, true.
You just happen to meet.
Yeah.
Si, unajua ndo rule moja mimi kuwa nayo hata kwa relationship.
Acha tu mtu, by the way.
Unajuanga huyu mtu atanya tuna niko watu uko watu broken uko ni but kuna siku si kuwa na kujua wewe.
Yeah.
Na wewe pia ulikuwa na mtu na mimi nilikuwa na mtu.
Yeah.
Sio cycle irudi tena.
I know, yeah. Yeah, true. I know.
Ishia.
Alafu, guys, even if they, I know sometimes women, we can be So, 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 so cruel with what we say just to piss men off. And men, they have that ile kuflip.
Mm.
Pa!
Mm.
Is either coffee waanguke huko because they don't, they hate disrespect.
Mm.
I told you men love themselves, so disrespect. Mm-mm. So guys, no matter how the girl is screaming, anakutusi, anakuambia vitu mbaya, of which is true, but sasa juu nataka kumpiga to get your no see. Eh? These are younger men going to prison your entire life for murder. And murder is not taken lightly.
Mm.
Utakaa huko.
Mm.
Guys, literally, let's stop this.
And funny thing, this man, I saw him smiling in court and then handing over his hands like this for handcuffs, smiling, and then as if it's something good he did.
Imagine. Huh?
Kuna kitu inaitwa psychology.
I know. Ama
Mm.
He's not smiling because he's happy.
Mm.
Oh, oh, imeanza.
Unaona hapa? Hapa ndani huyu anaweza chizi.
Mm.
So that hapo anakuanga zile za yani 2-3 second decision.
Mm. Mm.
Si ningeacha tu.
Yeah, he's regretting.
Si ati, don't ever think anyone who is watu wamecommit suicide wengi tunaonanga they are so happy.
Yeah.
Hiyo ndo psychology, hiyo ndo kitu ina hawa watu hukuwa na wanaenda anajiua mtu, kumbe mtu ako depressed anashindanga akicheka.
Watu wamecommit suicide.
Ushai notice hiyo kitu?
Oh, yeah.
When you are depressed you are very happy or nini, but hapa kuna kitu
Mm. Mm. Mm.
Hauiko sawa.
unaficha usione.
Yeah.
Mm.
So what he's trying to show is trying to show he's strong, but inside he's very weak and he regrets it.
Yeah. He's fighting.
Yani 2 seconds ati tumekosana wambo chacha
Mm. Imagine.
I know.
nimejam.
Hata itakingi hata 1 minute, guys, and it's done. Then you're like, what did I do?
Then when you collapse down ako zile za
Mm. Yeah, ukikufa uko lifeless anakuita uamke.
sasa zile judge atamwambia we have sentenced you to life in prison.
Mm. Ndio
Sasa hapo ndio ata break.
Ndio inamhit.
anamhit. Mm.
Unajua saa hizi makoti kwenda hivi kurudi hivi as make sense bado.
Mm. Mm.
Ile masaa watasoma hiyo sentence ndio mtu anastukanga.
Sasa now what's the way forward for women and love and men?
I don't know, guys, how to do this. I don't know, but you know, arguments will always,
Walk away.
Be there.
they will always be there.
Yeah, walk away.
Walk away.
Kwanza ukiona unataka kufikia kisu.
But unajua, there's sometime, let me say, sometimes you never know the person.
Just mm.
Sometimes someone wants to walk away and then you're just, yani you want to fight them.
Yeah, unashinda tu hapo.
Inakuanga tu ni kikitu, I don't know.
Enda juu umezoea kuenda. No.
Walk hiyo kitu hiyo.
Mm, mm,
Sasa inakurudisha
Eri
mm.
that yeah.
umtwist hiyo mkono, eri umuumize mkono kuavoid toka.
But itaanza na kutwist.
Si hivyo, si ati unamtwist kutaka ile hiyo nguvu anatumia kukuvuruta, mtoe tu, kaache hapo.
Next time utaona sisikii. Kaache tu hapo. After all, this is a woman. Haizi kupiga.
Yeah, hakuna hata yeah, by the way, hata kale kama mwanaume kadogo hivi.
The worst he can do ni mdomo. Eh.
Unajua kanaweza piga dem vibaya sana.
Anaweza kuchapa vibaya sana. Eh.
Mi hadi mi siwezi taka hiyo.
So the fact that wewe as a man unataka kucompete already kushowcase your masculinity through me, already wewe umeshinda kuwa
I know. I know.
Unaona hata hiyo story, hata usiwahi kuwa hiyo kukua physical na dem.
mwanaume, achana na mimi. Mm. Mm. Mm.
Unaweza kuwa wewe you don't intend any harm, ni amekushika na kuvurutanisha,
Yeah.
Wewe umrushe tu.
Oh, most of the cases inakuanga hivyo.
nikutoanishe tu hivi wambo, nikusukume utegwe hapa ugonge hapa,
Umrushe. Bas.
Uanguke huko.
Uanguke pale.
kaa chini, umekufa.
We
Ukijaribu kuexplainia watu, mi nilikuwa namtoa aka slide aka kwa nadhani wanataka kusikia hivyo, wewe unaua.
awa ile toa ya anguka ya awaski already tu akiona fingerprints zako kwa mikono huo msichana utasema
And let me tell you guys, ndio ifikia hiyo point itakwanga mmefight more more. Na ukajua huyu ni mtu toxic.
mm.
Just calm her down. Mwambie tuko kwa relationship, toroka. Na akikufuata enda police.
Kuna kitu Andrew Kibe alisema,
Wacha nikwambie babe, hivyo ndio
Mm.
the day you will find yourself arguing with a woman, mkimaliza kuargue hivi, toka tu kwa hiyo mlango.
inaanzanga.
Mm.
Hata as long as uko na ID yako kwa mfuko, toka na uende na utoke, enda chukua basi, enda lipa, enda kaa Bungoma, ukomboe huko,
Enda sana. Mm.
Enda mpotelee.
ukae kwa zile room za 200 per day.
Juu yeah.
Huyo msichana asiwahi kuona tena, toka uende.
Unajua hata hii kaslight hii hata hivi aanze kuoverreact it will never stop until you are just out of that man's life.
Mm.
Ama ameko.
Yeah.
Hiyo ikianza hiyo siku ipate inafanya vitu zina happen, yani one thing leading to another, oh umeanza kurukiana masijui masufuria. Just know how to make juu haiwezi isha ukitoka hivyo.
Yeah.
Anaweza kufuata ama hata aende atafute gari imgonganishe huko.
Mm. Mm. Unajua with men mnakuwa na jealousy ingine pia.
Yeah. Yeah, true.
Uko like huyu mtu anataka kuniacha.
Alafu huyo msichana ni mrembo, I don't know. You know the fact ni
Ati ataenda apatane na mtu mwingine.
Alafu saa issue inaingianga kwa mtu kaa huyu, men are possessive.
Yeah.
Mm.
Ile nana unakaa hivi
Huyu
I know.
uniache.
Alafu haujui, the thing ni hatujui
mm. Mm.
Why?
Mm.
one is dead now.
So hatujui what happened.
We could have asked what she, yeah, obviously kuna kitu alisema ikafanya mse akasema what?
Yeah. Sema. But nothing can
Wacha tuweke hii kesi,
Yeah.
provoke you enough
tuweke hii kesi
Yeah.
to do that thing.
kando, tuweke hii kesi kando. Wacha tu flip tuseme wachana na hii, hii unaweza ongelea watu waanze mambo. What if ni wewe ulikuwa unataka kunidunga Tuka fight fight
I know.
Wewe, yeah.
ikakudunga. But what if we dem ndo ulikuwa unataka kunidunga?
Ndio tunasema huyu mtu ameshakufa, tuko na story moja.
Yeah.
Hatujui ingine ili happen.
What if ni wewe ulikuwa unataka kunidunga when we were fighting?
Yeah.
Ha.
Sasa ni wewe mwenye umebaki to prove na uconvince judge.
So, yeah. Yeah, na kutoroka haitasaidia.
Kutoroka itasaidia.
Sasa kitu moja pia huyu mwanaume angejua, hakuna siku huku utai kuwa favor. Watu wanajuanga ni wewe na mwanaume.
Na ni wewe.
Juu umebaki.
Wanajua wewe ndio uko na nguvu, unaweza muumiza.
Already kwanza hizi DNA, yeah, unaweza muumiza.
Sasa na labda
Hey, labda ilikuwa madhogodhanio.
I know.
Labda hata huyo dem alikuwa amekunyonga hivi na kimguu.
I know.
Amekuweka
Lock hata yako na yake uko na yako.
Yeah. I know.
Uko na hapa mimi nitauliwa pia wewe uka.
Yeah. Yeah, it's always remaining one part of the side of the juju mwenye amekufa hawezi
The story as so,
Unasikianga
tuambia.
yeah.
ikisemekana huwezi kesi na maiti.
Yeah.
Yeah.
Ndio inakuwaga.
So guys, what we can say, sijui, we can never be careful enough in the relationships.
For this relationship, I know.
Kwanza when
Relationship changes someone. Oh God.
Hata unaweza kuta kuna mademo wako kamiti. Same thing. Mtu alikuwa anataka kumdunga yeye aka
yeah, aka
I know.
self defense, lakini ikakuwa proven hakuna hapa.
defense.
Yeah, mwenye anabakingi ndio the one to face the court, yeah, and the consequences of the nine kitu tunaweza avoid, guys.
One, Consequences. Unajaribu kujitetea wapi?
I always say, like, before anything, you just know this guy.
But mimi niko na message moja to dear men. Dear men, the moment umejipata kwa altercation kama hiyo na mwanamke, mwanamke ni mtu hawezi kushinda kumhandle, not even through unaona vile Andrew amesema wacha apige kelele then wewe toka just wait.
Walk away. Walk away.
Wacha kapige kelele, she's just a woman. Wacha ainuke juu arudi chini. Na kama ni hiyo scenario yeye ameshika kisu anataka kudunga juu umemcheat.
Ndio nimesema msichana hawezi kushinda nguvu. Yes, atakuumiza.
Yeah.
Atakuja na kisu.
Wewe make sure hujaguza huyo dem.
Yeah, juu na
Eri utoke nje umekatwakatwa hivi but usimguze.
gwargwarwa na uende.
Ukimweka alama atasema ulichukua kisu, unataka kumpiga.
Kisu. Yeah.
We.
Guys,
Inakuanga mbaya.
Guys.
All in all, can we be cautious? Sasa uko in love na mtu, jua huyo ni mtu si kikitu.
No.
So sasa unaenda ati unajifanya wewe ndio mwanaume unataka kumhandle like a man na ni mwanamke na hana nguvu, ni mtu unaweza tushaibia gongwe tu hapo nyuma hivi na ingie ingie.
Okay, guys. I know, madema wananga nguvu. Ni mdomo.
Hawana. Sasa kama wewe ni umeenda rrr, ni mdomo.
I know, ni mdomo tu.
Nguvu yenyu ni hii.
Na
Na hii mdomo ndio inafanyanga wanaume wanawapiga, yeah.
unakuchapa di kofi. Pa! Lakini mwanaume unafaa kuwa kujua enough like huyu hakuna kitu anaweza do.
Kuko kwa control. Lakini Bobo, you know, people are raised so differently.
Different.
So you never know. Maybe watu wamezoea, alilelewa mwanaume akikuongelesha vibaya unampiga
So you can never be careful. Ni kofi.
Kuna wanaume no nonsense, hapendi.
bare. Yeah.
Venye amelelewa ameishi kuona mamake ashautiangi babake.
Ana respect babake.
Sasa wewe unakuja hapa kunitukiangi unaniita you are very stupid.
I know.
You're useless man, ni kunizalisha tu.
I know. I know.
Hata utapigwa kofi, utapigwa hii.
Alafu maybe huyo mbaba, huyo mwanaume wako amestruggle, ametoka kwenda kutafuta pesa hapati.
I know.
Alafu amekuja amepatana na wewe na mdomo.
Ako na stress zingine and then now that aki guys.
Atakunyonga.
But it is not worthy. Si wachane na huyo mtu.
It's not worth it.
Yeah, na hata akikupea one, yeah, unaonanga zinaanzanga polepole because you can't, acha nikwambie ndio scenario ikwe one person is dying.
It is not worthy. Joto ukimuua, you've made it even worse.
It always has, si mara ya kwanza wana fight. Me, that's what I always say.
Yeah.
Something starts from somewhere. You know the same way a poor man starts the journey pole pole, and unaonanga the rich men when they come to talk, even IShowSpeed and the Beast, the way they were once brought together and now they have to remove speech. They started saying that we started by this, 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 this to this big. So ndio juu murder is something big.
Hata hiyo domestic.
Unaona? Very big. So ndio itoke ifike hapo, there was this aki.
Yeah.
Hata hiyo siku ya kwanza ilifanya, unajua most of the time, unajua nini miau, pusi nyau ni tamu. So wewe unaona makelele alafu unazimwa nayo and then next day the same thing. Me I feel like the first time utajikuta umefight na huyo dem unapenda. Just achana tu na yeye.
It is over.
Achana tu na yeye.
Achana na huyo dem.
Alafu dem mwanaume anakupiga, hata wai acha, atakupiga tena hivyo.
Akianza tu hivi kofi moja.
Run.
Hivi.
Run by the way.
Don't forgive.
Yeah, I know.
Go, go, go. Mimi hiyo ndio inakuanga my inaitwa break up point.
I know. Aki.
Kunitusi, kunichapa. Then the rest.
Yani sasa wacha, unajua hiyo kuwagi na mdomo ni poa. But hiyo akikuchapa sasa hapo ndio violence inaanzanga.
Inaanza.
Juu sasa kuna disrespect.
Akikuchapa alafu akubembeleze na ukae, it's over for you. Wewe jua umesign death sentence.
Yeah, ni hivyo. I know.
Unaona hata kofi moja ile yenye hivi na alikuwa na mimi akiwa na anga.
I know. Alafu anze, oh, what did I do?
I didn't mean it.
I'm sorry.
Alafu aanze kukublackmail ati tumetoka mbali.
Yeah, hivyo ndio atakudunga kisu. What did I do?
Yeah.
Lakini pia nyinyi saa zingine mnafanyanga mtu apige yako kakofi ka ujinga.
Ooh, utaamka.
Mimi hata hiyo ufai kwa achana na mimi.
I know. Mimi hiyo, I have a stepmom and she will always tell you, like, if just argue with the mouth, just argue with the mouth, argue with him with the, but the moment anakupiga, because my stepmom has girl Girl kids and a boy. So the moment ataka tuambie, the moment he just lays a hand on you, I'm here, my daughter. Don't even call me. We are out, you are gone. Like hata waiacha.
Mimi
And most scenarios, hata kwa zile relationship watu wamejaribu ziwork, you'll always find that there was beating.
There was beating.
Yeah, kuna kuchapa alafu yeah, hiyo siku
Unaona hiyo beating?
Hata kuna beating ni mwanaume alikuwa anapigwa.
atakudunga. Yeah.
Yeah.
Yeah, na sasa yeah, na sasa yeah.
Pia wewe usitolerate.
Yeah, hata mwanaume.
Ukishaanza kuona huyu mtu ananipiga, already unajua huyu mtu anakuelekea kwa njia ya
Hey,
Yeah.
kumprovoke.
anaweza kutime usiku umelala.
Yeah.
Alafu pia kupiga design sasa atakuprovoke umuue. Sasa uende, sasa ondokea ngori.
Yeah, true.
Achana na huyo mtu.
So ikiweza tu happen tu hivyo hata kama unampenda aje, umemnunulia gari, umemnunulia fridge, umemfanyia nini?
Vice versa. Achana, it's not worth it. Munyang'anye gari, munyang'anye kila kitu, but achaneni.
Toroka. Yeah, toroka. Run for your life.
Achaneni, ondokea ngori.
Sasa ona hao watu ni very young guys, like very young, my age.
Bye.
Now you see your entire life. You not see anywhere now because
And
Split second decision.
yeah.
you can't tell me mtu mmekuwa naye three kids, you didn't see this coming.
Ukuona, unaonanga, you see.
Huh? You'd see this coming. Akikuslap hivi mimi natoroka. Hey.
Unaona slap ya kwanza hivi.
Yeah, true. Hiyo.
Amekugonga hivi hadi ukageuka.
Hivyo. Hapo kuna ai bobo hiyo kugeuka nayo.
Inaitwa chapati.
Kwani ni rada.
Ukashangaa ni huyu mwenye najua. Is this the babe I know?
Inaitwa kupigwa chapati.
What is this? Is this love?
Usi excuse.
Ai.
Hata kama amekuwa huko nchi ya nje. Wewe sasa cheka tu saa hiyo, itikia apology.
Hakuna. Yeah.
Tafuta passport yako, rudi nyumbani.
Toroka. I know.
Mwache uko na ndoa. Na usiangalia nyuma.
Useme hapana.
Usirudi ile tunaenda kuja kubembeleza na wazee.
I know. Hakuna.
Enda mwachie ndoa yake.
Mimi hata ulize what happened to your ex? He just slapped me. He just ati kwa hiyo ndio story yako.
Enda.
Why did he slap you? I abused him.
Eh?
Oh.
Hakuna.
Bro, and sis, kanyaga.
Mimi hata heri nikuwe na hizo scenarios za what happened to your ex? He slapped me. Eh, you did not even no, I don't solve those kind of scenarios.
Yes. No. Hata kuja aliye damu, apande hiyo ndege akuja kunifuata, I'm not coming back to a man who has even slapped me.
Yeah. Kabisa. Yeah. Juu hivyo ndio atakudunga and then ukatae kuamka aseme what did I do na atoroke.
Tuachane bro. Na watu hii umeushaza.
Eh?
What did I do?
Hivyo si ndio wanakuanga after kudunga. What did I do?
What did I do? Na watoto wako umeacha wakiteseka.
Oh my God, I'm sorry na sasa umeshakufa. I know.
Ah, no way. Slap moja. Hata kama anakasirikanga anagongesha
Shi.
Ni hivyo.
kikombe kwa ukuta. Hu.
Hivyo kitu itakuja iland kwako.
Ni hivyo. Ni hivyo.
Guys, let's move on to the next story.
Wait guys, we have not taken this matters of the heart.
Mi hizo story, man, and hizo violence.
Uh-uh.
Mi kwanza sizipendi.
I know.
Wait.
Aki girls, I hope they are getting it from us because if you are not, guys, these cases will never stop.
Maybe we move on to the next story because let's be cautious, and we cannot be cautious enough. We can only pray God akuletee mtu mpoa, mtu mwenye hana hizo mambo.
Wapoa wakuje kwa God, watoke kwa God.
Yeah. So guys, as we move on to next stories, where our very own boss lady Zari Hassan, who came out with a statement where she wrote and stated, when a woman is rich, her kids enjoy luxury, but when a man is rich, his kids enjoy endless siblings from different women.
It's true.
Umesikia difference? Is it true, Masha?
Yeah, it's
When you get rich, your wife will be enjoying women, different kids.
Oh. Na nani? Na mzabzalisha ashtuki.
No, your children will be enjoying different kids from different women.
Why? Huyo mtu
like sasa, when a man is rich, aonangi there's any boundary like to women.
boundary gani?
He
Unajua mimi na
Because he can handle any love, money.
knows he has money and ladies with money, you have them.
You have them. You have them.
So you will always have them and then umwambie nyamaza.
angesema some men.
Angesema some men.
Angesema some.
Some okay, maybe he was trying to talk about the
Hata kuna wanawake wako hivyo. Unajua hii kitu ni kai inakuaga one sided.
Yeah, true.
Wanawake wakiwa na pesa wanaleta watoto wengi.
Ai.
Amesema wanawake wakiwa na pesa, their kids enjoy luxury.
They take care huyo watoto wako nao.
Ako nao.
Ana focus kwa watoto.
Hataenda ku outsource watoto
Yeah. Ati
Nani
wanaletea
kufinance wanaume.
amesema? Unajua huyo anajiongelelea.
kufinance wanaume.
Yeah, ni ukweli for real.
Unajua anajiongelelea.
Are you No.
Hapana, I feel ina make sense.
Amesimama when a woman is rich, her kids enjoy luxury. Do you agree?
Yeah, I agree. I agree.
Wataenjoy but anaweza zalia ai.
So will this woman take the money and start enjoy badala watoto wa enjoy, ako hapa spoiling men, you know,
Like I feel he was saying, I feel she was saying, in case of scenarios za mko na watoi and then you go separate ways and then we ni mama wa watoto sasa na you are rich and then baba ya watoto nao pia ako rich, sasa what will they be doing?
Iko.
Una feel huyo mwanaume mali yako atakuwa na take care kwa hawa watoto wenye ako nao ama he will be busy forming new ones? Of course the man will be busy forming other babies.
But can this man
Ati tuna date na wewe tuachane. Tuachane kabisa na mimi niko na do huko. Mimi nenyewe nitazalisha.
Yes, that's what we are saying.
utazalisha ovyo
So
No, mmoja huyo mmoja.
ovyo kwa
Hata
na isipowork venye haikuwork na huyu.
no, hii ya huyu anasema Yeah, enjoy endless siblings from different women.
But ni ukweli.
Yeah, ni
Ni ukweli wai.
Na ikienda na
kweli.
Kuna mtu akitoka huku nje.
huyo bado is work.
Hey.
And that's why I tell you guys. Ukiingia kwa hiyo wacha kwanza kufungua miguu nataka kupachikwa mimba.
It is very dangerous.
Unless you come from the United States and you want their money. Otherwise huko Afrika watatoroka, achukue hiyo pesa yake, aspoil mwingine, ampe mimba ingine, aone ah, huyu nimemonja, nimechoka, aende kwa mwingine, and it will never stop. With men they are like that until ile time atafika. Okay, I feel like let's just be honest here.
Hiyo ni kitu tu iko ndani ya wanaume.
I feel let's just be honest here. I feel let's just be honest here. Zari is talking about Diamond Platnumz. And if she is really talking about Diamond, let's just say if she's talking about Diamond, now the current girl to the current wife, oh yeah, Zuchu, of course, right now she's Diamond's wife.
Assume. Husband. Wife.
So right now it's working because Zuchu has no so that's why he's not going through hazururi hazururi hazururi.
Kids.
But awenye Zari sha mimba ikaisha, huyu next mimba ikaisha, anaitwa nani huyo Mkenya wetu hivyo. But huyu Zuchu mbona ina work? Mbona ina work, guys?
So saizi tu akipata mimba.
So mi na feel tu inaweza flip.
Sha.
Juu hiyo ndio shida. Ukijaribu kuangalia hii history, it's making sense. Sasa siblings wamestop because she's not. Juu hata yeye ataanza kutoa labda maziwa inamtoka time anatoroka.
But man, mbona mko hivyo? Mbona sasa kama tumeoana na umenipea kids, mbona unaenda ku have different women?
Men, hiyo ni natural.
Yeah. But mbona sasa ina
Ah, mi men mnakuwaga
Hata unaonanga, wewe
feel
mumeumbwa vibaya.
ushaiona, wewe unajuanga mbuzi inakuwa na watoto wangapi huko?
We ni mbuzi. We ni human being.
Si hivyo.
I'm a mamo.
Hiyo ni mamo male species.
Hapana.
But na feel, aki guys,
Na maybe haki
What does it cost to be
just tell.
ya wanaume, unaona ya wanaume, hiyo nayo inakuwaga natural.
just a good man? Hapana bro.
Hiyo ni ile yani
I make sense.
Mbona?
sisi ni
But mi na feel.
Mbona our very own prime minister former alikufa, mimi sijasikia scandal.
Yeah.
Mbona yeye ako possible kukuwa na bibi moja, wife of her youth, of his youth mpaka mwisho? Mbona mimi sija? So you can be disciplined.
Lakini mtu anafanya hivyo ni mtu ako na tamaa.
Yeah, be
And I feel the women around you sometimes wanaume wana disrespectingi wanawake sijui aje.
hey, wanawake.
I don't know.
Ah,
Ukishazaa hivi naanza kuangalia hivi.
I don't know.
we nione, lakini we jua me I won't be there.
And most of the situation ni juu. I don't know. Mi naweza sema hiyo situation ya imagine you are a young guy, me I'm a young guy, and then I meet an older guy, a older woman, and then unajua circumstances that when you have a older woman, huu ni dem ako very focused, anataka kusettle. She wants kids, she wants this, she will even treat you like a child to them because anataka iwork, anataka ikuwe hivi. And I feel with Zari, maybe I feel that's what was the case with that nini. I will feel that way. Me, I'm just talking to my own perception.
Yeah, anaongea from her own, yeah, from her own story.
So kama hivyo ndio iko, I feel she has really said the truth because right now, yeah, it is the truth.
It is the truth. Mi hata nasema it is the truth.
Right now, your generation ya Diamond sahi haiwork because Zuchu is not doing what the other way these other ones what they were doing. That's why it's working.
Akidhubutu tu hivi.
Yeah, that's why it's working for them.
So guys, tuweke dunga tusipate watoto.
That's why masibling hakuna kazia mpaka usome huyu mwanaume anaweza kuacha.
Hata kuacha sasa Diamond mtu unaweza ekelea bet.
Eh? Kwani Zuchu na Diamond wamekaa na yeye miaka ngapi?
Kwani wewe yako wewe Diamond mtu unaweza ekelea bet. Atumeenda hapo.
Ai, mi nimeshamwekea. Wacha nikwambie, mi nishaekelea bet.
What makes you different?
Mi nishaekelea bet. Mi nishaekelea bet. Sahi Diamond pale wamefika na Zuchu, I feel that's the thing.
Time will tell.
Time will not tell, it has already tell.
Time will tell.
It has already said.
Mi nakushow.
Zuchu amekaa na Zari mara ngapi na akamdisrespect. Huyo dem na mtu akipewa Masha sahi ama director wetu, director atasettle. Zari, nani azitaka kuwa na Zari?
Nimesema
Nani? Hata kama ni wewe si unaweza taka kuwa lesbian.
Mimi siwezi taka.
time will tell.
I know, me I feel Diamond hapo ndiye amefika.
Huh?
It's it. And Zari has said, and that start I can.
You can bet on Diamond.
And Zari, that statement is very, very true.
Let's move on.
Pole.
We are not sorry.
Nebz Mordecai has come out and said, Valentine's is for the weak men.
Ai.
Why wait for 1 year to treat your girlfriend? You should work hard.
Nebz. Nebz nakwambia ni kumoto. Nebz, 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 Nebz.
Ni nini inafanya kukue kumoto?
Like Nebz, Nebz, Nebz. Nebz, I personally nikiongelea Nebz, nimemjua kitambo kitambo on YouTube. And Nebz ni ule mse anakuanga very straightforward. You know, there's a time they did this prank in Kinothia's house. There was Nebz, there was Akina Stonic, there was Kinuthia and I don't know which other couple, money them. And then they did this prank thing. And they were not married to the Nyathira, hakuwa married na Nyathira. And then prank ilikuwa about Viagra. Si juu wote walikuwa hapo na couples except Kinuthia.
Kinuthia.
And then they put the Viagra in the drinks. Watu wakaanza kuwakiwa wanataka kutafuta guest rooms za Kinuthia waende wakamalizane huko. And then Nebz, after kujua ni prank, Nebz akakasirika. Oh guys, sasa wanataka kwenda, mbona mtufanyie hivyo? And then hawa kina Stonic walikuwa washatafuta room. Walikuwa washatafuta room kwa Kinuthia.
Kwa Kinuthia.
And then hawa walikuwa like Nebz na Nyathira before marriage. Kai, mbona mtufanyie hivyo? And us tuli agree before marriage that we are not having sex. And then they were like, ati hamkulani? You feel me? So I feel like, I think Nebz is really saying the truth, because the way ametreat Nyathira until the time amemwed, I'll tell you it's a very beautiful thing. Mi naweza taka mwanaume kaa Nebz.
Mimi, I've always prayed.
Imagine ati hawakulani guys, you feel me?
Before marriage.
Before hawakuwa wanakulana, walikuwa unless walionjana kidogo and then wakaacha for years.
Wow, hata kama waliacha hiyo, hakuna wewe.
And then sasa hawa wakawa prank, hawa wakawa prank. Ah ah, sasa feel me.
Hata kama ati walionjana kidogo wakawacha.
Yani sasa hiyo ndio
Sio hiyo ni kwani hiyo ni kwani
sasa sijui hata kama hiyo kuonjana hata ndio sijui kama hata iko juu mi sijui, lakini walisema ati hawakulani, au walisema waliapa ati hawakulani until marriage.
iko. Iko. Uongo. Uongo.
And let me tell you, it has really worked on them, because wacha nikwambia kuna venye Nebz ashaitreat Nyathira hivi naka hata hajaimpea the less, hajaimpea huyo dem the less.
Yeah. This niliwaambia.
Nyumba, ona nyumba amemjengea, magari.
Hakuna kitu mzuri kama kupatana na mwanaume mwenye purpose yake ni kupenda mwanamke Mungu amempatia. Anajua huyu ni Mungu amenipea.
Yeah. Na hata unaona hiyo statement anasema.
Ana make this is my purpose now. This woman is my
Yeah. Na hadi Nyathira, hata kama ni Nyathira
Hadi baraka zinakujanga.
yeah.
alisema, yeah, hata kama ni Nyathira alisema babe atulali. Unadhani wanaume wangapi wangetoroka? He, ati
Atatoroka.
Kwanza mimi hata hiyo statement ikiisha nimeenda.
unipei tamu. Eh? Unaona? Si unaona?
Mimi simalizangi
Yeah.
But imagine wamestick and it's really
siku moja.
Yeah.
working.
Yeah.
Really, really working. So yeah guys, mi na feel hiyo statement ya Debs.
Mi na
Mwanaume alearn kuspoil dem daily. Every day is Valentine. Put it in your head.
yeah, and then make it, mi husema especially wenye wanaingia kwa relationship serious. Wewe kupata mwanamke and unapata mwanamke mwenye unaweza penda. Sasa umeshajua huyu ndio nataka kupenda. And then unaanza kubehave ni kama ni favor, ni kama sijui unaanza kubehave aje, madhogodhanio.
Sio must. Si must.
Bro, wachaneni hiyo. Sasa umepewa gift, hiyo ni gift. Penda huyo mwanamke.
Ile siku itaenda ukutane na vichwa ngumu huku nje.
Mpali, make it your business to love that woman. Make it, this is my business, eh? Penda, jivunie.
I know.
Yani amka asubuhi, praise your woman. Kama vile unaamkanga unasema this is a very beautiful morning. Praise your, like, wacha tushangae ni unaonanga kwa huyo mwanamke.
Aki unacravia hiyo.
Yeah, I need an intentional man because I have lacked that all my life.
Yeah, mi najua, mi nime.
Sasa nikikuwa na boyfriend mwenye sipati, tunashangaa nitafanya nini?
He, alafu ukiona mwanaume, alafu Nebz ni ule mwanaume anakuanga hivi. Like ana mean business with Nyathira.
Yeah, you mean business.
Aja Nyathira aseme hii ndio hivyo, hiyo ndio atampatia.
Mbona sasa hao wanaume wako wapi?
Tuna hivyo ndio atamfanyia.
Ah. Hebu acha, unafanya tunasikia vibaya.
Yaani your dame, I don't feel like ako na mwanaume anamsikiza.
Wanaume tunasikizanga.
Alafu unaona Nebz, ni sisi tule tu wanaume ati tunacheka cheka, tunakaa hivi, eh?
Atiama, mbona wewe nikufanyie hizi vitu? You're just, we, mbona unaleta mambo mingi?
Eh? Eh? Nakwambia Nebz, aya.
No, anajua I am not playing about this woman.
Ah? Eh?
And so akipeana hiyo energy, anapata the same from the woman.
Very strict. Yeah, the same. Yeah.
Yeah.
Unaona hata Nyathira alimfanyia nini siku ya birth?
So
Alimpea how many 2 point something M.
most of you men mnataka, yeah, you can see.
Hey! Ona venye unastuka.
Ukipeana hiyo energy, hata kama umenipea 50 bob, hata mimi nita go harder.
Yeah. Aje. I know.
Unaona, because unanipea energy ya kufeel this is it. Lakini sasa ukinipea energy ya hostility, umejam, sijui sikuelewi.
Guys, me yeah. And for once I feel like most Kenyan guys wanafanya madem vibaya. I want them to look at Nebz.
Me even look at Nebz, even kina Kabi.
Listen to your woman. Yeah.
Mimi, Kabi anakuanga amemake Milly his business.
Yeah, true. Yeah.
Hata kosa kumuita love ati juu mnasema wanajisikia sana.
Yeah, true.
Hata kosa kumpurpose, like kumprioritize.
And it's working.
Unataka, unasikia, unataka. Yeah. Lakini guys huku nje tunapendwa na magaidi.
Aki wanaume.
Guys, hebu tupe hiyo ingine because yeah, hapana, mimi Mungu anipe intentional yani mtu mwenye ni kama hata wai nipenda tena.
Wanaume tu tuwaombee. That's the only Omba, just pray for a man who listens to you. That's it. A man who listens to you.
God, Jesus.
Because women are always right in the relationship. You are always right, babe.
Unajua
Hata ukifeel you are making the lightest stupid decision, you are right.
You are right. Because unaona venye Masha anaglow hivi ni kwa nini? Because the girl is right.
Is right.
Anajua boy wangu hizo nguo zinafaa zikuwe safi. Anaenda show. Mbona ndiye akiwa kikana venye nataka na nenda kuonekana. That's why hivi ana glow.
Una smile.
Just know, pray for a man who the Akusikii ndiye anakucheat, ndiye anakufanyia vitu mbaya.
Who listens. Guys, kuna point ulikuwa unasema.
Yeah.
Unajua?
Nini? Eh?
Kuna point ulikuwa unasema.
Nilikuwa diverted.
Oh, unajua hapo kwa venye Nana anasema story ya find a man, find a man. As long as tu mimi usindange ukinitext hapo niambie I love you. Sisi hata hizo vitu waga zinatubo. Ukishanionyesha unani respect. Niambie, babe, unaona ile BMW? Nakwambia, oh, nimeiona. Kesho unaiona hapo nje.
I know. Mi natakanga tu mwanaume ananisikiza.
Sasa ulikuwepo.
I know.
Guys, tupe hiyo story ingine because mi nikianza hapa hata ni kama bado sijapata mko.
Mambo ya mapenzi, guys, we are so ooh, la la. So Eric Omondi completes first day of Nairobi to Mombasa walk, covers 68 kilometers and reaches Machakos as medics attend to him. Yani kufika tu Machakos.
Ametembea kilomita ngapi?
68 kilometers. Hey, Eric Omondi alikuwa anakanika mguu you know.
Oh.
And already hii ni one day, asha cover second day.
Yeah.
Ali cover 480. I don't know, 200 more to go because the journey is almost 600 plus kilometers.
I know. Me, I'm like, when I hear this, I'm like, hey, kwani hawa si wa kitambo? Who are those people running? Eh?
No.
The ones who are running from this apeleke sijui Mombasa.
But nakwambia vile anasikia anamaliza hivi siku kama amekujiwa na medi.
And it's walk. It's not running, right, guys? It's walking.
But I love that watu wengi wali come on board.
Hmm?
Churchill, Jeff Koinange, Amber Ray, nani Murugi Munyi. I love how wali and many others guys wenye sikumbuki, they were on board to support this initiative by Eric Omondi. Eric Omondi ameleta hiyo walk to from Nairobi to Mombasa to raise funds for Sisi kwa Sisi, where he will be able to build, I think, a hospital and a rescue center and a secondary school.
Yeah. Yeah, true.
And I hope it works for us all, kwa sababu itakuwa kitu poa sana because we have seen what Sisi kwa Sisi can do without virtual offices, virtual place. Imagine now ikuwa na somewhere you know you can run to.
Eh.
Itakuwa a very good initiative na kitu poa sana. So guys, tuko nyuma ya Eric Omondi. Viva Eric! Nakwambia you are the legend you think you are. This is a hero. Huyu hata tunahitaji monument yake somewhere tu in kwa hiyo Sisi kwa Sisi kwenye kutajengwa kuweko monument ya Eric Omondi.
Na si akuwe tu president.
Hey, na tutampoteza. Anyway, moving on to the next story. This is matters concerning women and men.
Hizi matters hazishangi.
This is a men and women. I think, inakuanga hivyo kwa sababu hata plants zinakuanga na male na female. So when you are talking about a male plant, lazima you talk about a female plant. So women who doesn't ask for money ends up keeping their husband poor. A woman should ask for husband for money to motivate him to work harder. Study shows.
Hiyo yenye ameweka, why is he saving and you are there?
The husband, do you agree? And even leave that. I even saw Gloria at Glory.
Hata si lazima uombe, napewa tu.
Anaitwangaje?
By the way.
Glory. Anaitwangaje Ntazola?
Oh, Gloria.
Gloria.
Anaitwanga Gloria.
Eh.
She came out to say these women who wanajifanya ati they cannot ask for money from men, they normally end up with low bare minimum men, because sasa huyu mwanaume anajua tu anaweza kupata wewe
Ati like mwanaume anasemanga acha ajifanyie.
akisha kushukisha braids hizi synthetic, anajua wewe unajua huwezi kuja kwa bobo juu mimi nitakulisha wigi ya 30,000, na unajua kuna msichana mwingine anakaa bobo, yes ni mrembo na kitu kama hii ushamwahi synthetic, ni unacheka.
Hii inaitangwa hivyo.
So asking money from men is a good thing. And does it help women not to end up with bare minimum, or these men who are lazy, who doesn't just work? Ukweli?
Babe, unasikianga nataka nails, anakuuliza why nails why?
Yeah, ina help.
Huwezi paka Cutex.
Alafu wanaume, achana na hao wanaume wenye sasa wewe unamwambia nails na anasema Cutex.
So it is true. Nana, uta imagine 2026.
Cutex ni ya nini? Eh? Niseme lie, unaanza kusema Cutex.
So kwanza nataka uniambie statement. Is it true if you don't ask for money, you'll end up with a bare minimum man mwenye hajitumi?
Yeah, guys. Yeah, guys. Ask for money until that guy gets adapt that. He, itarehe ndiye anaanza kuitisha pesa. Yani asha hadi kuweka kwa kichwa.
And what if they run away from you?
They will not it's okay, they are not.
Now that's not the man thing. Yeah.
Yeah, just let them go. They're not.
Because, and I agree with Ntazola, because
Kwani bobo. Yeah. A man who runs from you, a man, let me tell you, a man who runs, like, unacheni kwambia mwanaume anataka kutoroka, especially this is maybe something that I've come across in my life. Like, they know you are expensive, now they'll start like, You have started.
Yes. Ati, how will you maintain this expensive lifestyle?
This woman of how? How? Yani anaanza.
Anaona ni kama unamwekea mzigo.
So, at first I always tell myself, yeah.
Na hata hujamuitisha pesa.
At first I tell myself, like sometimes we like feeling something for someone can make you be like you are not even seeing it, but you know it's this ashaanza. He wants to run away, and then the moment he will find something he will want to blame.
You want to run away. Yeah.
Now it will be like it's me who did it, but this is what he has always wanted.
He has always wanted.
So when he gets it, he let a man who runs away from those kind of ati oh some kuvaa wigs, wanasema 30K wig,
Ati only, and then that man is not the target audience.
be like yeah, yeah, yeah.
Scrap that.
A man who ama kama it's long distance and then you're like, no, you know you should come and see me, and then he's like, that flight, the flight to and from,
Kuna, yeah. Anaanza. Nilipe fare. Yes. Yeah. He doesn't even find you worthy.
no, yeah, ati flight, kuwa na ule mwenye anasema, oh, this is right, oh yeah, let me just compare.
Yeah. Hata kama hana pesa atakwambia as soon as I get the money.
Yeah, alafu nikwambie mwanaume kama anataka kukukeep hata kuonyesha ataanza kustuka stuka, wataki kuonyesha hana. Mwanaume akikupenda hata kuonyesha hana, atakwambia sawa babe, atakupea date, atakwambia Friday, Saturday hivyo.
I'll get, yeah. Yeah, they you see them trying.
But I oh Cutex, our Cutex, pack your clothes and
So, hadi unaambia watu wapake Cutex?
Zi nasema.
hapana, Wamasha nails ziko on point.
Oh. Vile umecheka na sideways.
Awangu nao mi ung'ang'ana.
Wamasha niliona nails za joke nazo.
Wamasha amekuwa poa.
Nails za jokes nazo.
The thing is, women, ukijifanya, mi na confirm your statement ya Ntazola.
Chukua hiyo pesa yote ameweka.
Yeah, mimi kuna hii time I was just this good girl, I'm not asking for money, from money.
Anasema kwa nini? Ati unangoja akupe. No.
Alafu, yeah, na hanipei.
Unaona when you ask them, atakuwa anajiambia hiyo season, hiyo time ikifika he feels it. Sasa anafanya, anatuma tu. Anatuma jana jana, ikifika hiyo time unaanza kuitisha tu pesa.
Yeah. Kwa sababu you will end up having mwanaume hata ajitumi, lazy, mtu akipata 200 per day ametosheka, and then you will have a bad a lazy man and a bad life, and even your kids will have the worst dad because he won't even provide for the best schools.
Yeah. A lazy man. A very lazy man. We hata
But ukikuwa na mwanaume, you have to ask for money.
yeah.
Usijifanye ati I can't ask for mi sikai na sinango wale mademo itisha pesa, wewe itishaje?
Chaje.
Itisha as long as umeingia kwa commitment, as long as sio stranger, si ni babe wako, mwambie babe, I need money for hair.
Yeye anaitishangaje? Hiyo nini unampatiangaje? Hiyo nini unampatia? Be intentional.
Babe, yes.
Na wakikuwa ni wale wa nini? Enda huko kwa viatu video call. So babe, I'm here on this. Unajua hapo hakuna venye atasema no.
Yes. Yes.
Alafu make sure kuna watu hapo.
Muitishe.
Babe, you know, and then you're like, sorry, this is my babe. He's gonna pay for this shoe. Yeah, he's gonna pay.
Na hata akishindwa kando na wewe, the earlier the better.
Hiyo sina, hakuna.
Juu sasa ataenda zake and you get the man that fits you.
Yeah, the man for you mwenye naona unaona ati unaanza kusoma hizi vitu ati oh, ati when he just gives you things, I don't know what, ati wenye wanatuma tu pesa.
Yeah, ataenda.
Wewe unaona tu wanatumiwanga pesa, wewe na wewe uko tu hapo ati wanatumiwanga pesa, mtu anashinda hapo amepost juu anaitishanga, na hata sasa huyo mwanaume amekuwa ni kaa psycho.
Yeah.
Asipotuma every, unajua men know their women, anajua huyu ni wa every week, anajua huyu, unajua the way you plan your man.
Anajua hata akitafuta pesa, anajua ya mwanamke wangu siwezi kosa juu najua nani atanipigia nails.
Yeah, anajua yeah, huyu Tuesday hivi sijui nini, si una yeah, ask.
Yeah. The point is ask for money. Usikuwe ule msana, because for a long time nimekuanga huyo msana wa ati I cannot ask for money.
Yeah, I know.
But nikajua I'm attracting those bare minimum men. Anajua sio lazima upe bobo, bobo ako sawa.
Yeah.
And sometimes I just need it. Na mimi nangoja unitumie ati no, me I'll ask. Nimejifunza. Ndakutisha kama wewe ni bwana yangu.
Yeah. You know when you ask, hata ile time hauitishi pesa, aki men can do, men are just, I don't know, wanakuwa calculated move.
I'll ask, you are my babe. Mimi nimelearn.
Ile time hawaitishi, ako like, ananicheat.
Ya, napewa na Masha. Tupe hiyo ingine.
Ananicheat. Sasa kwa hivi.
Ni mbaya. Lakini ya mwisho yangu. Elon Musk, the richest man in the world, says that money can't buy happiness.
Hey.
Nipe hizo zake zenye hazimpati happiness.
Na nilisikia Elon Musk, the rate at which he's so rich, anaweza pea kila Mkenya 1 million, 1 million, na bado wabaki.
Mimi nataka hiyo pesa yake yenye hainipei happiness.
Hey, dear men.
Yes, because people unaona venye umemdescribe? Unaona? Umejisikia kenye umesema, si ndio? Umeona vitu zote umefanya hapa. Umeona? And that's why he can't. Kwa sababu mtu akisikia jina yake anataka pesa. That's why he will never. Umeona venye umemdescribe? That's what he gets. Hivyo.
Na wewe ni mwanaume. Sasa happiness kupata inakuwa ngumu, inakuwa tricky. This is where, yeah, this is where you sasa mtu kama yeye ndiye apate genuine happiness, he has to, unaona venye watu wanaenda, yani uende ufake, uende kwa vijiji vijiji huko, because that's where, yeah, where people go through a lot is where you can find true love, where you are not even know, yeah,
Inakuwa it's about money, the money, to target money. Ni ngumu kupata. Kwenye ujulikani. True. True thing. Even true friendship. Even buying things without being conned because you are Elon Musk.
Yeah. So even that's the only way he can get happiness.
Happiness ile genuine.
Genuine. Ah, fanye tu, yeah.
But with that kind of money, I don't care if I'm, yo, just I'm okay, guy.
Wacha nikwambie baby. Ah, wacha nikwambie, you don't feel like, you feel it's okay.
I don't care. Okay.
Because you're always struggling, thriving to get the money that he already has.
If with this kidogo money, I'm happy.
Yeah. Acha nikwambie, you're not happy because it's never enough.
And
But with him,
with this, I'm saying with this kidogo one, I can pay this, my rent, my dues, my bills.
yeah.
He?
Yeah, hata bill.
Ukinipata hiyo time nimeclear bills, na hakuna mtu kama Bobo actress.
I know. I know. Mtu hata hawezi kuchezea.
And now sasa Elon
Every man is
Yaani
Musk
yani.
jamaa kona hadi private jets nini. Yaani ukitaka kutoka sasa uende America au airport unaenda private wing, unabebwa na ndege yako.
yako.
Na unasema huwezi kuwa happy. Naweza sononekea kwa hiyo ndege hivi.
Imagine. Yeah, for real. For real, guys. Me, I feel he's saying the truth because unaona, Bobo, just the way.
But those are the kind of challenges we need and we
Yeah.
Mimi nataka hiyo.
want.
But that's kind of when you unaona, let me tell you why God is giving him that kind of challenge and not you.
Najua
Because him, you know, that's how you and him are different, and that's why he's able to, he's getting that and then he's lacking something. Mtu kama ungepewa hiyo, Bobo, umeona venye umemdescribe? Umeona venye umeona director hiyo part as huyo Bobo.
yana amepewa yoyote na yuko happy.
Yeah, that's why God is not giving you that.
God, hebu nijaribu kidogo na 2 million.
God is not giving you that. He gives you what you can manage and you can satisfy you.
Yaani kidogo kidogo kidogo.
Yeah, yenye utakula umalize tena uanze, "Woo! Kumekauka huku. Wacha nianze kutafuta, wacha nianze kutafuta, wacha nitafute.
Mungu ananipea pesa naweza nunua ndege na nibaki na change.
Nisipotafuta nitalala njaa." Eh? I know, I know.
Ai.
Because mi na Mungu anakuanga tu na everything calculated.
Na kuna watu, you see someone very poor analala hadi kwa flyover.
But ako happy.
Wacha hivyo, amelala kwa Mungu anajua kwa nini. Huyu ningempea pesa huyu.
I know.
Huyu.
Ange hata enda kuruka aende aka
Huyu. Huyu hata angenyonga watu huyu. Wacha tu akae hivyo. Si mgonjwa, wacha tu.
You know, me I always tell God, unajuanga kuna these times in my life, because I'm a woman, of course. As much as I'm happy, like I feel like I want to be like, and then I tell God, Aki God, I feel like everything is just going slowly. See, we just hurry, rush things. And then I'm like, oh God, see, just put me in a dream, and then you take me, and then I'm like, so unajua niko tu hivyo niko hivyo tu najiambia, I'm like, oh God, just put me, like, even if it's a dream, you just take me from my house, you put me in a rich person's house, and then I feel like, how will I be?
How
And then I'm like, no, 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 I don't want.
Unaweza enda kuishi Lavington nana.
Juu nistuke.
Unaweza boeka. Unaweza kuta hiyo unatamani uende kuishi Lavington.
I know.
Unaweza kuwa unaboeka, unashindwa sasa hii huku ni wapi?
hata urelate. You are not even
Lakini pale ile area yetu ile, ai.
And again, ndio hata ndio kuwe na hiyo richness and everything and those everything that the Musk has, lazima God akwe amekuprepare. That's why he's not happy and he's still alive to enjoy that. Because ni wangapi si wangekuwa wameingia?
First story next. Because Nana, first story next.
Mtu ako na 800 billion.
Yeah.
Unajua 800 billion.
Nana.
Yeah, guys. That's how it is though.
Finya hiyo kitu.
So King Kaka ameannounce akasema he's coming. Tickets, they are 40,000 VVIP. Hakuna kuna kucheza hapo. 40,000 K mkononi ndio uingie hiyo.
Hata hakuna kwenda kucheza hapo. Kwani watu walikuwa wanaenda kucheza?
Ah, watu King Kaka 40,000 K, you go and watch. VVIP mko tayari. Unless hiyo siku utakuwa unalala.
Hadi Bien akareply na lol.
Si alisema iko sold out.
Alisema lol. Bien alireply na lol.
Si alisema iko sold out.
Almost sold out.
But I feel,
Almost sold out.
Mbona tunaonanga big deal na majuu inakuanga tickets ni very expensive.
yeah, I feel umse, I feel like
Si akina Sauti Sol waliweka na wakasell out. Already next day iko already sold out na it was on a higher price. I think that's why Bien alisema lol because I think anaangalia King Kaka haizi from his ratings akimwangalia yeye kuipima tu kimacho macho. Do you think King Kaka can sell out the 40,000?
Yeah. You know, he will.
Fort na iko almost kuisha.
Let me tell you, he will sell. Let me tell you, when you walk, wacha nikwambie, King Kaka, like, I feel the sickness he had changed him.
Mbona wana sell?
He's very changed. I feel like right now that he's really walking with God. He's really walking with God. Every time you walk with God, guys, it's always positivity.
So he will sell it out. And then you are like, sasa ataenda kuimbia watu nini?
Yeah.
Huyu ni msee wa kitambo. Mbona alikuwa afflicted hiyo time na sahii iko impossible? It will be very, and guys will be very shocked hiyo show ikijaa na nini. So hadi me I was like, King Kaka 40,000.
Mi nataka hata
Mimi na expect ati ya kuja seme 10K. But unaona hiyo standard sana.
but kujiamini ni kitu ya maana sana. Usiambiwa na msee ati wanakudetermine ati wewe ni msee wa 5K.
Ya si acha watu hata wakuambia ati unadhani sasa maybe 40.
Kwanza hii lol, hiyo siku sasa unafaa ureply lol na you are full show.
I know.
Una reply kwanza unamuaibisha na kwanza huyu ni mtu very unafaa baada ya kulol hype, enda uchukue hiyo post ya King Kaka, repost, buy ni tickets, King Kaka ni
Yeah, I know. Unajua anaona
40,000.
mzee, like support, support. But kuliko kuonesha mtu ati lol.
Unajua hiyo show itakuwa kali sana and we have missed King Kaka, like literally we have missed him.
We have really missed King Kaka.
So una imagine wale ma millennials plus au majenzi wa like acha tutubai tu nini ataenda kufa. Alafu kuna wenye wanabuy ati sasa ataenda kuimba. And then mfike huko you are all amused. And then I feel all the time kuna show, maybe tuseme kuna show and then wale wasanii wenye hawakuangi ati ako hapo kila time, ako kila mahali, show zao na feelingi akicome up na very big thing, it doesn't make sense.
Sasa mbona
But apart, except from those wasanii wanakwanga wameenda chini ya maji, unajua watu maadui wanaenda huko, sasa ataenda kufanya, watu wako like wengine wako
Naenda.
watu wasapotiane.
sasa that's why na feel ata sold out na itakuwa sawa.
Watu wa support. Kwani Chris Brown alikuja huku watu walikuwa wanalipa tiko how much? Watu wasapotiane. Hata sahii ati Vybz Kartel aseme anakuja Kenya, tiko ikuwe 70K.
Wanalipa.
Wanaweza anza kuona hata ni cheap. Watu wasapotiane.
Na mambo ya kuambia mtu lol, well you know you can even turn that into something good with your platform. Encourage wasee, ambieni endeni support my bro hapo ana kona show, nataka kuona hizo tiko ziko sold out. Don't discourage mtu kwanza mwenye anatry kukam na positive thing. Mimi sipendi hivyo. On to our last story. Marriage is another form of prostitution. You pay the bride price, you pay for the pussy for life. Do you agree?
See?
Do you agree?
Bride, yeah.
Ati, hebu repeat.
Marriage is another form of prostitution. You pay the bride price, you pay for the pussy for life.
No, mi naonanga
I don't agree.
Ni prostitution imeomoka, but
bride price is just appreciating the
Oh.
private wing.
parents.
I don't think it is make sense.
Marriage. Si bride price, marriage.
Marriage, it doesn't make sense.
Ni, si mi nakuja kukupeanga services.
Like, it doesn't make sense. Imagine you get married to an American and then you have kids for him and then you divorce and then he has to finance you for entire eternity because of that those kids. So it's not because nitatoka hapo niende I go and get a, so stop fixing your mind on this small thing that it's a kind of nini. It's not.
So marriage is not a prostitution.
It's not.
Mimi, but ni vile iko private wing, ni vile sasa now you're having this pussy.
Yeah.
It's not for different women.
It's not.
Are you getting the thing?
It's not. I'm getting, but it's not. So I feel like it's not prostitution.
It is not prostitution. It is a what? It's an authentic
It's unaona, you know what?
Prostitution si ni mtu anatafutiwa na watu wengi.
Yeah.
Sasa huyu si ni wangu.
Yeah, na sasa huyu ndo anasema you pay for the pussy for life.
For money.
Yani kuna hiyo purchasing. You
Sasa
You pay the
purchase,
unataka kusema
bride price. The bride price inakuwa, unajua nikilipa bride price, hiyo pesa ikufiki.
umepurchase pussy for life.
I'm just appreciating your parents for giving me you.
For bringing you up, not the pussy.
Not the pussy.
Gosh. Now when you get into the marriage,
But now you have to be giving the man because now you see you are the wife.
but it's
Nililipia.
Yeah. You are, well, bibi yangu kuja hapa.
okay, but okay, ulilipia, but put situation your marriage iki end. So which pussy? Si ataenda.
Mimi.
Now hakuna venye kukua kwa marriage ni ku nini, ni kumelipia kuma sasa ati unaikula juu umelipia. Most of people get marriage because yeah, pamoja.
As much as kuna many other things za kukuja together, you love each other, but hatuwezi brush this point ya I brought it, you come here, it's my right.
Kuna kubuy anything kwa sababu mi siwezi sema it's the same na sasa nani what you hapa.
So in short, hiyo bride price wanaichukulia ni kama umebuy.
Hiyo pesa ya bride price is so small.
Umebuy ni yako, umebuy.
Wacha nikwambie, do you know if they say it's a form of prostitution, acha niseme guys, if they say it's a form of prostitution, because me I'll say, unajua ma prostitute wanapata pesa mingi sana kushinda hadi wives.
Umebuy kinyweo.
Kwa sababu you know you'll one day sleep with a man akupe more money than someone who is married na alilipiwa bride price juu ya ng'ombe ngapi, na mtu hata koko anafanya umalaya daily, analala na huyu 1 hour, anaenda analala mwingine, ana make a lot of money. So I won't say that it's a form of prostitution.
So what is this? What would you say it is?
Marriage, I feel like it's just an I won't say this is it's a prostitution. I won't say it's a prostitution. I'll say we umejua uwezo kadri ya huyu mwanaume na umeona hiyo ndio kitu anaweza peana ku appreciate you and your beauty and to be with you to the parents. So I won't say it's a nini. Prostitution is different. Those women get a lot from those men than even you who is married.
So this purchasing, hakuna kupurchase na kuanga hapo kwa marriage.
Hakuna purchasing, it's just appreciation.
Appreciate.
It's okay. Mi hata naweza sema if I'm married, if I want to be selfish so that my parents don't get anything from my man, I can.
Lakini ukiangalia in another perspective, ni kama nimekununua.
Mimi na bas ni vile naogopanga kusema. Me, there's a time I used to feel that I had this ex and then he got married and then I used to feel sasa yeye ana glorify marriage kama ni achievement, so he used to rub it on my face until one day nikamuuliza, sasa unataka unioe kila siku ukigeuka niko like ati unajua he used to say like sasa unajua ningekupeleka kwenyu nikupeleke ng'ombe, like ana like hiyo kitu, not ng'ombe, like ningekam nifanye things the right way.
Ndio nasema. Ng'ombe mi hata
Like he's just trying to showcase the importance of now that I have already married my wife in the tradition way. Sasa I'm like, ndio nitumiange kila siku, like inani disgust kwanza akisema hivyo, it used to disgust me because I don't see hata ili aseme alimuoa tu, like I'm disgusted mpaka nikamwambia,
Which is respectful. There's no, the same way najaribu kusema if I want to deny, if I want to tell
Ni kama alienda akanunua.
yeah, you want to be using me every night, si ndio maana unataka kunioa.
my parents, like if I unaona, see, it's using you. Wacha nikwambie guys, it's a form of appreciation to the parents, and yeah, it's a form of appreciation to the parents.
Sasa umesikia? Umesikia vile na feel using me
And the moment you say you just agree with your parents, mi singependa mtu wangu alipe bride price the same way. So the same way ukideny your parents that, it's the same thing. So yeah, anafeel poa.
ndio isifeel kama prostitution ama isifeel kama umenunua, not prostitution, nisifeel kama amenunua.
See, it's never prostitution. It's always your choice, by the way. Me, I always feel, me hata naweza ambia wazazi ni wewe being selfish with your man to your parents if you deny them the bridal.
Ndio nasema Mi kwanza hata bride price sitaki because I want when tu umenipoint hivi sha
If you yeah. Ndio umesema tusipate mama yako amepewa, tusipate mama yako amepewa hiyo bride price.
Unajua nikikupoint hivi na nilinini tunaenda kukesi huko.
unaanza kuniambia ati oh, na vile nimepeleka ng'ombe.
Hapana.
I want sitaki hizo vitu.
Si nini inakwanga if you want to be ni nani tulikuwa tunaongelea the other time? Was it Aziza who said that she doesn't want bride price?
The bride price, yeah.
It's not a must, guys.
Na ndio ninasema.
Ni inakwanga tu. That's the same thing I said the other time. Bride price ikwangi must. Inakwanga from appreciation to the parents. And if you want to deny that to your parents, you can do it. Be selfish with your parents.
Na ndio nasema.
Deny them the bridal.
Does it mimi
Si must wazazi wako wapate kitu from. Hiyo inamaanishanga wazazi wako, unataka wazazi wako si kukuuza.
Wanakuuza.
Inakuwa ione hivi, inakuanga si mama yako amekuweka poa, unamu appreciate, si ndio? And there's no other way you can tell your man, there's no other way before mwende na yeye kabisa na usirudi kwenyu, because girls go to the other family, boys stay in their land. So there's no other way unaweza ambia bwanako kisirisiri ati tuanze tupe mama ile kitu, unaona? So before uende na uende, because girls go in our Luhya land, we go and we never come back. Hata mama yako aniambia ati sijui nini nini, if I want, I want. So yeah, mimi nimeenda, vijana wamebaki huko ni kwao, mimi nimeenda kwangu, unaona?
Unakuwa visitor huko wewe ni visitor.
So hii inakuanga it's a form of a, sasa ndio kusiai kuwa na nini, inakuanga acha tupe mam kitu kidogo kumu appreciate juu nikienda mi naenda, I'm not turning back, sirudi home, I'm in love, mi naenda. So inakuanga tu appreciation.
Utakuwa unaenda kwenyu kama stranger.
So siwezi sema ni prostitution. Ukitaka bobo, you can still deny. Unaonanga hao watu wanakuanga na mamako anaishi, babako anaishi, umeenda umeolewa, unawajua, wajai kulea, unakuwa selfish. Mbona wapate kitu kwa bwanangu? Mbona?
guys,
Mbona?
Clock it.
this marriage thing and this relationship thing, I'm always on the other side of the bus.
Yeah, guys. So yeah. It's a lot.
I don't know why, because I view everything in a very negative way.
But ni venye I feel don't view it, it's a good.
In this manner, niliona hii post nikasema, I agree, because there's this type of way marriage inafanyanga nisikie like this man anataka amenileta hapa karibu, ndio akigeuka tu hivi niko
Unaona, if you do that, Bobo, yeah, I know. Sio hivyo, hapana, Bobo. Unaona girls go.
like I'm readily available. Unajua, getting married to a man ni for you to service him like anytime he needs.
Unajua, put it in this way, put it in this way.
So
Wewe unaifikiria vibaya.
Vibaya in a bad way, but
bas you can see, but not unless sasa nianze kuweka lovey-dovey ndio inaanza kamerimeri, but nikiangalia na fact huyu msee unajua ameona badala ashinda kizurura zurura, wacha achukue hii mimi
unaonanga tu ni kama umeku.
Kuna ile
sasa.
Hapana.
naweka hapo.
Hii sasa ni yangu, ndio huyo anytime
Naweza zurura alafu nikute ile mbaya.
Me, I've never seen it. The same way nilisema, if you go to the last Aziza post, the same way I said, I think I just repeated myself.
hiyo time na get. So it is disgusting.
Like, ikwangi nikaa ni appreciation to the parents. Kwa sababu wasichana wana, imagine mi nasemanga, ushaipata wale wasichana umekaa na mamako na babako forever, unawapenda, unawapenda, and then time imefika, you now have to go to the husband.
Mimi hata siwezi taka
Maybe sasa umeenda umeolewa na mtu wa mbali, now you have to go to the States and then you not see them, maybe video calls. Who hates, who loves video calls? No one. And then this time imefika, and then that's the only way utaambia bwanako awafanyie something big without anything.
bwanangu hataifanyia mamangu kitu, ndio aende yes, mimi nitafanyia mamangu kila kitu.
Na ni sawa, mamako, you have decided to be selfish with your mom. That's what you are doing. And it's okay. Mfanyie hivyo.
Wambo hata kile story ya mmekaa hapo mna kesi anaambia mamako.
Mfanyie.
Nilim
Na venye nileta 100 million.
It's okay, it's okay kwa sababu yeah, kuna watu wengi hawajalipiwa bride. Na hizi circumstances, okay guys, tuna end.
Mi hata sitaki alipe.
Hizi circumstances za wanaume, yeah, tuna end guys.
Yeah.
Hizi circumstances za uko na mama unawachukia na roho yako, mama na baba wamekutreat vibaya, you be selfish, unasema hata nikiolewa siwataki kwa wedding yangu, siwataki wapewe any bridal price, sitaki, but don't deny your mom that. It's a good thing.
Mimi sitaki kubaiwa.
Amekulea vizuri. Si usifeel, acha nikwambie Bobo, si kubaiwa. Usifeel ati unabaiwa. It's a form of a me I feel me I'm Luhya guys and don't
Whatever that case. Hata hiyo appreciation.
Wambo hataki kuona kitu imeexchangewa on behalf.
Sitaki. Kwa sababu nataka sikia babe.
yeah, I know. Mimi I won't, sasa acha niongee ngoja alafu ongee. So guys, me I won't say that it's a bad thing. Me I take it this way, like me forever and ever. I just hate the fact I love the Indian kind of marriage, the way mnakaa nyumba moja, your mom nini nini, because life is very short and our parents are never becoming young. And the time will come and then I'm married. Fuck that. And I'll not see my mom anymore. I'll not see my dad. Nimeenda place juu mi nitaenda. And then mi ni Mluhya, we take it this way. We go and we just don't look back because my grandma will tell you as long as you're happy na huyu mtu umechagua, you just go and don't nini. And then they be the boys, they are favored, they wanaambiwa oh mtakaa home kuko sawa, yani they are always around home, especially the last borns wako na hiyo nini, and then you have to go. Girls, they just go, huko sio kwenyu. Unaambiwa ni I saw one of my cousins cry a lot, like anaambia huku si kwenyu, hata ukifanywa nini huku si kwenyu.
Ati hata ukifanywa nini ndio maana oh.
Ah, si ati akifanywa nini, achana,
Huyu hataki.
usiweke hiyo situation. Aki Bobo, achanga kuview. Unaona guys, acha kufanya hiyo nini, na sasa ndio wao Waluhya wanakuandama. So guys, I always feel like let me talk.
Ai, ndio maana naeka exit open.
Ni sawa, it's okay.
Mimi haiwezi nibai.
Hakuna si kubaiwa. Me I always feel si kukulock.
Hiyo kunilock. Unajua
Hiyo ni unajua Bobo, you are being selfish to your mom. She is, but it's okay.
not mom. Hiyo pesa hiyo kijana atampatia, nitamuuliza ulikuwa unataka ngapi?
It's okay.
Mom na kusort.
It's okay unamsort, but me I always feel it's a form of appreciation. Si must, by the way, as Aziza said, si must mtu aninini.
Mtu uko anaenda tu anani asubuhi 5 am hata kama sitaki kuja.
Hakuna, unaona?
Kwani hutaki mechi?
So wewe uko in love juu hutaki kupeana, hutaki kupeana yako.
Wambo kitu inamuuma ni mechi kila siku.
Ah ah.
No.
Sio, na tuachane na relationship.
Si relationship.
Fuck the relationship.
Ah ah.
Just come out.
Sio relationship.
If it's not working, you leave it.
Kwani unataka niende niombe nani?
Ama aje director. Kama hutaki match, nini Bobo?
Anataka niende niombe nani?
Ati match.
Kama hutaki mechi, leave the man alone.
No, sitaki ikuwe in that
Sinafaa nikigeuka iko wapi?
Kama ni msichana we, hakuna bridal price is not meaning umebaiwa.
mpango ya you are my wife. Kuja. Sitaki ikuwe na hiyo.
It's an appreciation to your mom for taking care of you, making sure that yeah, it's okay, you will.
I will appreciate her myself.
But let me tell you, put it in this way.
Ndio huyu mwanaume.
Put it in this way, guys, you are going. In our land they say that unaenda na hakuna kurudi, kukuwe na misunderstanding. Enda muongee na baba ya mama, enda muongee. Yes, you'll tell your mom. And if kama ni kuchapwa, that we don't tolerate. Unaenda, you go. That's what we say, si ndio? But kama ni any other kind of issues you deal, uko kwa boma ingine. Huyuko kwenyu tena.
Mi hata sitoki kwetu, sitoki kwa boma nirudi kwetu.
So, bridal price si kubaiwa kuma.
Naenda kuendelea na maisha yangu.
Mbona ufeel unabaiwa kuma na wewe ndio unaenda kuolewa na huyo mtu?
Na ndio nasema
Mkifanya hizo vitu zenu huko, ndio nani anataka ikuwe nini?
Guys, it's been real.
Guys, huyo hayuko in love, huyo ako in corrupt.
Guys, hey, hey, hey.
And she doesn't want to say it.
Guys, it's been yo, yo, yo.
Don't deny your parents bridal.
Guys, kuna mtu anakula hapa heavy.
I will appreciate them myself.
Wape bridal, uenda ujioe kwake.
Funny thing, my mom doesn't even want it.
It's okay.
Juu kwa sababu anataka nikae on your marks.
It's okay.
Huyu ako.
Na ni sawa.
Guys, see you next time. Thank you for watching.
Kikiumana.
And it's okay.
Yo, yo, thank you for watching.
Mtoto wangu, rudi mbio, rudi mbio.
Here, Bobo Actress Show every Saturday 3 p.m. Tupataneni Saturday.
Kikiumana wanyo.
Yo, yo, tupataneni Saturday.
Tutakene na thire nikioreka kuu.
See you next week.
Na kuchapa ndio the only thing you go.
See you next week on Saturday.
Toxic.
This has been Bobo Actress Show.
Yeah, guys.